Na tukae mbele, siti za mbele ziwe za kwetu, ili atakayechelewa tumuone. Hata huko kwenye praise hawakai praise peke yao, mkae huku mbele, mkae huku mbele wote. Na ni ajabu uwe kiongozi alafu hauna sehemu ya kuandika. Siamini kama nina viongozi viziwi ambao hawasikii vizuri au wana shida ya masikio, ningekuwa nimesha kuombea. Jitahidi ukae mbele. Jitahidi ukae mbele. Jitahidi ukae mbele. Au tukiona unang'ang'ania nyuma sana, tutageuzia madhabahu kule nyuma sasa. Bwana asifiwe. Tukiona unakaa nyuma sana, tunageuzia madhabahu wapi? Kule nyuma, ili tukae karibu na. Haleluya. Sasa tunakwenda kujifunza. Amen. Tulikuwa tunaomba, tulikuwa tunasifu hapa, lakini tunakwenda kujifunza. Na kwa sababu tunakwenda kujifunza, sitaki nichukue muda mrefu. Muda wa leo lazima tuutumie vizuri. Nataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Ebeneza. Pastor Ebeneza ni mchungaji wetu wa kanisa la kule Gongo la Mboto, ambapo asilimia kubwa ya watu walioko pale ni intellectuals, ni wasomi. Sasa leo nimekuletea mchungaji ambaye anafundisha kisomi kwanza, na upako upo. Bwana asifiwe. Anafundisha kisomi na upako upo. Lakini sijui kama kuna watu wamewahi kuwepo wakati Pastor Ebeneza anafundisha. Nani amewahi kuwepo kwenye ibada yote au darasa lote ambalo Pastor Ebeneza alikuwa anafundisha? Sasa kama ulikuwepo usichukulie kwa mazoea. Lakini pia kama hukuwahi kuwepo, huu ni muda wako wa kupokea neno la Bwana kutoka kwake. Kile ambacho Mungu ameweka ndani yake atazungumza na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mtu mzuri. Mimi kati ya watu ambao na wafahamu ni wadadisi. Kama kulikuwa na kanisa, kulikuwa na kikundi fulani wenye kanisa la Matendo ya Mitume, walikuwa wakifundishwa kitu kesho yake wanaitwa Waberoya. Walikuwa wakifundishwa kitu, yani hata Paulo na wingi wa mafunuo alionayo, Paulo akifundisha Waberoya wanarudi kupekua maandiko, waangalie, je, vilivyosemwa vipo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kati ya watu ambao ni wanafunzi wazuri wa Biblia lakini wa mambo ya Mungu, ni mtumishi wa Mungu pia Pastor Ebeneza. Na kwa kusema hivi, naomba usimame pale ulipo, tujifunze kanuni ya heshima. Usiokiheshimu akiwezi kukuhudumia, akiwezi kukusaidia. Na wakati akiwa anakuja, naomba umshangilie Mungu kwa makofi mengi. Fanya vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Haleluya. Haleluya. Kama ni Yesu utafanya vizuri zaidi, Yesu kumshangilia Bwana Yesu. Rakapala mahada barada barada. Amen. Basi tukae. Haleluya. Haleluya. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya upendeleo wa kipekee sana alionipatia siku ya leo kuweza kuwa mmojawapo wa watu ambao wanasimama mahali hapa kwa ajili ya kuleta neno la Bwana kwako. Amen. Lakini pia nipende kumshukuru baba yetu aliye mkuu kuliko wote, Bishop Dickson Kone Kabigumila, ambaye ndio sababu ya sisi kuwepo mahali hapa. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kumtaja baba yetu. Amen. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi mengi kwa ajili ya baba yetu kule aliko. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake sana sana sana. Lakini pia nipende kumshukuru baba mchungaji kwa ajili ya kunipatia heshima hii na nafasi ya kipekee sana kwangu kuweza kuja kuwahudumia watu wake. Amen. Ya baba yetu pamoja na mama Pastor Joseph Makindi, Kwa kweli mimi nawafurahia sana. Mimi na mke wangu tunawapenda sana watu hawa. Amen. Amen. Yeah, kwa hiyo na mimi pia nilikuwa na nafasi walau ya kuweka jambo moja la msingi sana kwenye hii ibada ya leo ya tendakazi. Na mimi mpaka mwisho kuna jambo zuri sana ambalo Mungu amekuandalia. Amen. Amen. Wow. Basi kwa dakika moja hebu mwambie tu Bwana, naomba kile ambacho umeniandalia, naomba unisaidie nikipate na unifundishe kwa Roho wako Mtakatifu. Hebu jiombee kwa dakika moja tu, dakika moja kujiombea, nena kwa lugha, ujiombee mwenyewe kile ambacho Bwana amekuandalia uweze kukipata siku ya leo. Udake roho na upokee kile ambacho Mungu amekuandalia. Makalabahate libahade. Ebrana mashando ribasate libahada. Makarabashete ligabahate libahada. Leka sopala diamante legediama. Leka talabrande lika paradia. Rakatelebredo shapalahada. Esombra hadiga ambalade velegida bahase. Shetele gahada labahato ribahande lebelida. Riakantala brahada rabaraba hade libahase. Emprakatala brado sheketila bahada. Mesata ribahanda rabahade. Likora bahata ribarada baradia. Rando sheketelia brada basia. Mantara brado belika na mashai. Lekata rabarade beredia. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Kanuni ya kuambatana. Ujumbe wetu siku ya leo unasema kanuni ya kuambatana. Kwenye utangulizi ningependa kujulisha kwamba ni mapenzi ya Mungu kuwa kanisa liwe na watu wengi. Na ndio maana hata Bwana Yesu kwenye ile agizo kuu kwenye ile Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18 hadi wa 20 anasema kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo tokea mwanzo lengo la Bwana Yesu ni sisi tuende ulimwenguni mote, na mapenzi yake makubwa ni kwamba anatamani kanisa liwe na watu wengi. Na kanisa lenye watu wengi sasa ndio tunaliita mega church. Kanisa lenye maelfu ya wanafunzi, hilo ndio linaitwa mega church. Na tukiwa kwenye Biblia tunaona kabisa kwamba kanisa la watu wengi limeanzia tokea Agano la Kale. Tunaona kabisa kwamba Musa alikuwa ana kanisa la jangwani, na ile kanisa la jangwani lilikuwa na takriban washirika kama 600,000 hivi waume, watu waume 600,000. Kwenye ile Matendo 7:38 Biblia inasema kwa habari ya kanisa la jangwani, kanisa la jangwani. Kwa hiyo tokea mwanzo Mungu alikuwa anakusudia kanisa lisiwe na watu wawili au watatu tu, linaanzia na watu wawili watatu, lakini liende mahali ambapo lilikuwa ni kanisa la maelfu na ni kanisa kubwa ambalo linaitwa mega church. Kwa hiyo kwenye Matendo 7:38 anasema kwamba yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Kwa tokea kipindi cha Agano la Kale, kipindi cha Musa, kanisa hili lilikuwa lina watu zaidi ya 600,000 waume. Ukipiga hesabu hapa na wanawake ni watu zaidi ya milioni wako kwenye kanisa moja la Musa. Lakini pia kuja Agano Jipya, Bwana Yesu pia alikuwa anahubiri na kuwafundisha maelfu ya watu. Kwenye ile Luka 12:1, Luka 12:1 Biblia inasema kwamba walikuwepo maelfu ya watu mpaka wakaanza kukanyagana kabisa yani. Wakati huo mkutano walipokutanika elfu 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 hata wakakanyagana, alianza kuambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Yaani walikuwa watu wengi kiasi kwamba mpaka wakaanza kukanyagana. Hawa ni watu elfu ambao Yesu alikuwa anawafundisha. Kuna maana ya kupeleka, ndio maana naomba tusikie kwa makini. Lakini pia aliwalisha watu kama 5,000, sehemu nyingine aliwalisha watu kama 4,000. Sasa ukipiga hesabu ya watu 5,000 ambao aliwalisha ni watu wanaume. Hebu chukulia watu 5,000 ambao ni wanaume. Maana hapo wanawake ni kama wangapi hapo? Kama 8,000 tuseme. Sio hivyo? Maana wanawake huwa ni wengi kuliko nini? Wanaume. Hata kanisani ukiangalia vizuri, idadi ya wanawake huwa ni nyingi sana kuliko ya nani? Ya wanaume. Kwa kama wanaume wapo 5,000, maana hapo wanawake wapo 8,000. Lakini pia kumbuka wale wanawake hawawezi kwenda peke yao, lazima kuna watoto wapo mahali pale, na watoto huwa ni wengi kuliko wanaume na wanawake, labda 13,000. Kwa jumla watu ambao Bwana Yesu alikuwa anachunga kanisa lake ambao anawahubiria ni watu zaidi ya 20,000 na kitu wapo, anawafundisha na kuwahubiria. Ila ukienda mbele tena kwenye kitabu cha Matendo, ona pia kanisa la mitume lilikuwa ni kanisa la maelfu.
Ile Matendo sura ile ya 2 na mstari wa 41, mara ya kwanza kabisa Petro anahubiri mbele ya watu 3,000. 3,000. Sio watu 100. Watu wangapi jamani? 3,000. Ukiendelea mbele ile Matendo 4:4 walikuwa wamekusanyika watu kama 5,000. Kwa walianzia 3,000 wakaenda 5,000, ila kuishia hapo Biblia inasema kwamba kanisa likazidi kuzidi kila siku, kila siku linaongezeka. Maana kwamba huduma ya mitume pia ilikuwa ni huduma ambayo ilijengwa na watu maelfu kwa maelfu. Sasa wakati mmoja nilikuwa namsikia baba yangu akawa anatufundisha kwa habari ya kanuni za kujenga kanisa la maelfu. Akawa ametaja kama kanuni 5 hivi, nitataja haraka haraka ili niende kwenye point yangu ya mwisho pale ambayo ndio kuu kabisa. Akasema kwamba kanuni ya kwanza, mtu yote ambaye anatamani kujenga kanisa la maelfu lazima cha kwanza kabisa abadili nia na mtazamo wake, vile ambavyo anafikiri kwa habari ya kanisa. Unajua hawa missionary ambao tuliweka kanisa, tumejenga msingi kwamba kanisa lazima liwe na watu wachache, watu 100, watu 200. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi tunaanza kuona mambo kama yako halisia. Mfano ukiangalia baba yetu Bishop Gwajima pale, watu maelfu wamekusanyika pamoja wanamsikiliza mtu mmoja. Lakini sio tu hapo, kuna makanisa mengi hapa Tanzania ambayo Mungu ameshafanya hivi, tunaona maelfu maelfu wafanya nini? Wanakusanyika. Kwa badili nia na mtazamo wako, uwe na ile nia ya Kristo. Kristo huwa hapendi hata mtu mmoja apotee. Petro wa pili 3:9. Ametoa neema yake kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu wote, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote. Lakini pia huyu Kristo ambaye tunamfuata, yeye pia ni mtu ambaye anataka watu wote kila mahali wapate kutubu. Kwenye ile Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inasema kwamba maana Mungu hupenda watu wote waokolewe na wapate kutubu. Maana nia ya Kristo ni ya watu wengi. Nia ya Kristo anatamani watu wengi wamwendee, watu wengi wamfuate na sio watu wachache. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 7 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba akaona mkutano mkubwa sana usioweza kuhesabika. Kwa maana ifikie mahali ambapo kama ni ibada ya ABC Global HQ uwe ni mkutano mkubwa sana mpaka mtu hawezi kuhesabu. Sema amen. Sema amen. Haya, kanuni ya pili akasema kwamba amini ya kwamba inawezekana. Amini ya kwamba inawezekana. Lazima uanze kuamini ya kwamba inawezekana kuwa na kanisa la maelfu. Kanuni ya tatu akasema kwamba kujenga kanisa la maelfu ni mfano wa kujenga nyumba. Yaani kama vile vile ambavyo nyumba inajengwa, vile vile ili mtu aweze kujenga kanisa la maelfu lazima awe na mtazamo au na aina hiyo hiyo ya namna ambavyo nyumba inajengwa. Ili ujenge nyumba, tunajua kabisa kwamba kitu cha kwanza na cha msingi wa nyumba ni kitu gani jamani? Kitu gani? Msingi, sio hivyo? Kwa hiyo nyumba yote ambayo itajengwa lazima pawepo na msingi. Sasa ule msingi, akasema msingi ni neno la Mungu, lakini pia msingi ni wale washirika ambao tunaanza nao kujenga kanisa. Lakini pia jambo la pili, nyumba yote ambayo itajengwa kama itakuwa ni nyumba kubwa, lazima itakuwa na nguzo. Si sawa? Au ni jengo kubwa, lazima itakuwa na nini? Na nguzo. Kwenye nguzo hapa baba akasema kwamba ni wale viongozi wa kanisa. Viongozi wa kanisa. Kwenye ile Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9 Biblia inasema kwamba kwa habari ya Paulo, kwa habari ya Petro, Yakobo na Yohana wenye sifa ya kuwa nguzo. Kwa jambo la pili akasema kwa habari ya nguzo, lazima ujenge nguzo ambao ni viongozi wa kanisa. Ndio maana siku ya leo tupate nafasi kama viongozi tuweze kujengwa na kuweza kuimarika zaidi. Amen. Amen. Kanuni ya 4 ni nguvu za Mungu. Hakuna ambaye anaweza akafanikiwa kulijenga kanisa la maelfu kama hana nguvu za Mungu. It takes power. It takes power. Moto wa Mungu wa kutosha. Upako wa Roho Mtakatifu kuwafungua watu, kuwaongoza watu. Hata Musa ambaye alikuwa anaongoza wale watu wote, kuna aina ya nguvu ambayo ilikuwa juu yake. Mtu awe na ule uwezo ushukao juu, au amejaa Roho Mtakatifu kweli kweli. Huyo ndio mtu ambaye anaweza akawaongoza watu maelfu. Sasa kanuni ya 5 ndio hii ambayo nakufundisha siku ya leo, inaitwa kanuni ya kuambatana. Kwa hiyo ujumbe wetu siku ya leo nimekwambia unaitwaje? Kanuni ya kuambatana. Kanuni ya kuambatana. Kuambatana ni moja ya mfumo ambao umethibitishwa kabisa kwenye kuweza kuwatengeneza watu wakuu. Mentorship and fatherhood is the system of raising great men. Kama kuna mtu ambaye ni mtu mkuu, ni mtu ambaye amepitia kwenye mfumo wa kutengenezwa unaoitwa kuambatana. Kuambatana ni nini sasa? Tuanze hapo, naomba unisaidie kuandika vizuri kabisa hapo ili haya mambo leo nakufundisha wewe Wewe ukisha kufundisha washirika wengine ambao wataongezeka huko mbele. Maana nyote ambao mpo mahali hapa ni wachungaji, Na wengine pia ni watendakazi kama viongozi. Baadaye utapewa zoni unawafundisha haya ambayo umefundishwa wewe. Alisema Bishop Gwajima kwamba kuambatana ni nini jamani? Naomba nisikie kanisa. Ni maana kuambatana, kushikamana, kushikamana, kugandamana, kung'ang'aniana bila kuachana. Nini maana kuambatana? Ni kushikamana, kugandamana, kung'ang'aniana bila kuachana. Maana vitu ambavyo vilikuwa ni viwili saizi vinageuzwa kinakuwa ni kitu kimoja. Ile Mwanzo 2:24. Mwanaume ataacha baba na mama yake, ataambatana na mkewe. Huo ni mfano mzuri sana wa kuambatana kwenye issue ya ndoa. Lakini pia ile Mwanzo 34:3 tuna kwamba kuna mtu ambaye aliambatana na Dina. Alimpenda kiasi kwamba mpaka akaambatana na Dina. Sasa huku kuambatana huwa kunaleta lugha moja, usemi mmoja na kunia mamoja. Ila mimi leo siongelei kule kuambatana kwa njia ya mwili, naongelea kuambatana kwa roho. Ile Samueli wa kwanza sura ile ya 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwa habari ya Yonathani aliambatana na Daudi, lakini hakuambatana kwa njia ya mwili, aliambatana na roho. Hebu kanisa naomba nisomee hapo kama ishatokea, anasemaje? Samueli wa kwanza 18:1. Anasemaje? 1 2 3 anasema ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba Daudi alikuwa anasema na Sauli, ila muda ule tu anapoongea na Sauli kuna mtu roho yake ikaambatana na roho ya Daudi. This is so powerful. Kwanza kama ni mtumishi wa Mungu unaongea tu na watu kwa namna fulani, ila muda tu unaongea nao roho ya mtu fulani muda huo huo inaambatana na roho yako. Roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Kwa hiyo kuna kuambatana kwa roho. Na huko ndiko ambapo natamani tuongee siku ya leo, tuone kuna kuwa namna gani. Samueli wa pili sura ile ya 20 na mstari ule wa pili. Samueli wa pili sura ile ya 20 na mstari ule wa pili. Huyu Daudi ambaye roho ya Yonathani iliambatana naye, lakini pia tunaona kwamba watu wa Yuda waliamua kuambatana na Daudi. Samueli wa pili sura ile ya 20 na mstari ule wa pili, Biblia inasema kwamba basi wakapanda watu wote wa Israeli kutoka kumfuata nani? Daudi. Wakamfuata Sheba mwana wa Bikiri, lakini watu wa Yuda wakaambatana na mfalme wao. Kwa kuna ile nafasi ya mtu kuambatana na mtu. Hawa ni watu ambao walikuwa wanamfuata Daudi wakaamua kuambatana na Daudi. Sasa twende mbele kidogo, hebu nisaidie kuandika hivi, kwa nini tunaambatana? Nikuangalie sababu kadhaa kwa nini ni muhimu kuambatana. Kwa nini tunaambatana? Jambo la kwanza, kuambatana humsaidia mtu kutambua kusudi, ukuu na viwekezo alivyobeba. Kuambatana humsaidia mtu kutambua kusudi, viwekezo na ukuu aliyoubeba. Kuambatana humsaidia mtu kutambua kusudi, ukuu na viwekezo alivyobeba. Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 18 hadi wa 19. Kila mmoja mahali hapa kuna kusudi ambalo amelibeba. Kila mmoja mahali hapa kuna aina ya ukuu ambao umeubeba. Kuna aina ya viwekezo ambavyo Mungu amevibeba. Mungu hapo kupatia mtu wa kuambatana naye, huyo mtu atakusaidia uweze kutambua, uweze kujua kusudi lako kwa ukamilifu ni lipi, aina gani ya ukuu ambao umeubeba ndani mwako, lakini pia vile viwekezo ambavyo vipo ndani mwako. Hiyo Mathayo sura ile ya 4 na mstari ule wa 18. Hebu naomba nisomee hapo, anasemaje? 1 2 3, anasemaje? Aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Ishia kwanza hapo. Hawa watu wenyewe tayari walikuwa wameshajipata kwamba hao ni nani?
Ni wavuvi, ila hawakuwa wamejua kwamba wao si ni wavuvi wa samaki, ila ni wavuvi wa kitu fulani cha ziada. Endelea hapa mstari 19, anasema mstari 19, akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa nini? Wa watu. Kwa mara ya kwanza Petro alikuwa tayari ashaanza kujijua yeye ni mvuvi wa samaki. Kwa hiyo akawa anafanya hiyo kazi, akawa anafanya kwa bidii zote, lakini hakujua kwamba yeye ni mvuvi wa watu. Alipokutana na Yesu alimwambia hivi, nifuate nami nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Kwa kila mmoja mahali hapa, yamkini kuna jambo ambalo ushajigundua ndani mwako, labda wewe una kitu cha kihuduma. Sasa unajiuliza, hichi cha kihuduma nilicho nacho ni kitu gani hasa? Kuna aina mtu ambaye ukimfuata kitakuwa halisia, kitafunga kwa wazi kabisa kujua wewe umebeba huduma ya namna gani. Nifuateni nami nitawafanya. Kwa kazi yako wewe ni kufuata. Mambo ya kufanywa ni juu ya yule ambaye unafanyaje? Unamfuata. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kila mtu mahali hapa kuna kitu ameshakigundua tayari. Yaani kuna aina fulani ya nuru ambayo imeshaingia ndani mwako kwamba labda mimi hapa na kitu fulani fulani hivi. Labda mimi hapa ni kiongozi. Okay. Ni kiongozi wa namna gani? Kwenye kufuata sasa utajua wewe ni kiongozi wa namna gani. Ile Mathayo 28, 18 hadi 19, huyu Petro aliyekubali kufuata baada ya sura 20 sasa na yeye anaaminiwa sasa aende akawafanye wengine. Nifuateni nami nitawafanya. Aliyekaa chini kufanywa baada ya sura 20 ndo Mungu anampatia agizo kwamba aende sana yeye pia akawafanye wengine. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Haya. Alipoendelea kufuata, Petro alikuwa hana elimu yoyote. Petro alikuwa hana maarifa yoyote. Lakini baada ya kufuata kuna mambo ambayo yalianza kuonekana kwa Petro. Ile Matendo sura ile ya 4 na mstari wa 13. Matendo 4:13. Walipokuwa wakiangalia kina Petro baada ya kufanya jambo lile alilofanya kuponya yule mtu ambaye alikuwa ni kiwete kwenye yule mlango wa mzuri. Akasema kwamba huyu Petro, mbona hawa watu tukiangalia vizuri hawana elimu yoyote, hawana maarifa yoyote, wakastaajabu. Ila wakatambua ya kwamba kuna mtu fulani ambaye walikuwa wanamfuata. Wake mtu ambaye unamfuata ndiye ambaye anaweza akakutengeneza. Sio elimu yako. Japo elimu na mchango. Sio vyeti ulivyo navyo, ni nani unayemfuata. Ukimfahamu baba yetu Bishop Kabigumila kabla hajamfuata baba yake ambaye ni Bishop Gwajima, utagundua kwamba baba alimkuta Bishop ana matawi 4 tu. Sawa? Lakini alipoanza kufuata tokea yale matawi 4, leo tunavyoongea hivi kuna zaidi ya matawi 45 ambayo amezaliwa kwenye mtu kumfuata tu mtu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ungemjua baba kipindi kile kabla hajaanza kufuata, usingemuelewa baba vizuri. Aina fulani ya kusudi aliyobeba, ule ukuu na vile vigezo ambavyo amebeba vimekuja kuwa uhalisia baada ya kufuata. Mimi mwenyewe, ungekuta zamani ungeniita Profesa Ebeneza. Profesa Ebeneza mzuri sana, profesa. Lakini baada ya kufuata, leo hii nimesimama mbele yako kama mchungaji na kufundisha neno la Mungu. Maana naye pia kuna sehemu ambayo Mungu anakupeleka. Kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka, ila mtu gani unayemfuata? Huyu anayemfuata ataamua vile ambavyo umevibeba. Kwa hiyo mvuvi Petro wa samaki, ungemkuta Petro akivua samaki unasema hivi, I say, huyu jamaa anapata hela kweli. Lakini baada ya Petro kufuata, leo hii amekuwa mvuvi wa watu. Umeelewa vizuri watu wa Mungu? Kwa hiyo kwenye kuambatana kunafanya ule ukuu ambao uko ndani udhihirike nje. Kuambatana kunafanya ukuu ulioko ndani udhihirike nje. Nikaandika hivi kwamba wanaoambatana ndio hutumiwa na Mungu kumdhihirisha Yesu duniani. Hakuna ambaye atamdhihirisha Yesu duniani ambaye haambatani. Mwangalie Lutu. Lutu 1:1 hadi 15. Lutu alikubali kuambatana na Naomi. Huyu Lutu ambaye alikubali kuambatana na Naomi ndiye baadaye aliyekuonekana kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu Ile Mathayo 1:5. Kwa watu wote ambao wanaambatana, watu wote ambao wanafuata, ndio ambao wanatumiwa na Mungu kuja kumdhihirisha Yesu duniani. Unaweza kuwa na huduma kubwa sana, ila hakitakuwa kimfanyisha kumdhihirisha Yesu kama hautakubali kufuata. Ninavyoongea na Yesu siku ya leo, roho ya kuambatana inaingia ndani mwako kwa jina la Yesu. Nasema hivi, roho ya kuambatana inaingia ndani mwako kwa jina la Yesu. Jambo lingine, kuambatana kunarahisisha mchakato wa ukuaji na maendeleo. Kama kuna njia rahisi ya kukua ni kuambatana. Kama kuna njia rahisi ya maendeleo ni kukubali kuambatana. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 11 hadi 16. Paulo anamwandikia mwanae Timotheo, sababu Timotheo alikuwa amekubali kumfuata baba yake Paulo. Haya, Timotheo anaandikiwa na baba yake Paulo. Najua watu wengi wanapenda njia ndefu za kujitengeneza wenyewe. Akianza kusema mimi hapa Bwana namshukuru Mungu, nilikuwa siku 40 mlimani, ndipo Mungu aliponipatia wito kwamba mimi ni mchungaji. Sema mimi ni mchungaji. Ehe. Ila sisi wengine ambao kwenye kufuata Mungu akatuambia ni mchungaji chini ya mchungaji mwingine. Yaani mimi hapa kuwa mchungaji sikuambiwa na baba kwamba Pastor Ebeneza sasa umekuwa mchungaji wa Gongo la Mboto. Mchungaji wangu ndo aliniambia kwamba baba amekuchagua kuwa nani? Mchungaji, nenda. Ila sasa wewe angekuja pastor mwingine kumwambia, Pastor Debora, baba amekuchagua kuwa mchungaji, anasema baba mwenyewe anifuate. Kwani asinifuate baba mwenyewe? Ili jambo sio jambo ambalo ni dogo dogo namna hiyo. Nimesema hivi, kunarahisisha mchakato wa ukuaji na maendeleo. Hebu niangalie vizuri hapa. Yesu ili aje kuwa mwokozi wa ulimwengu ilimchukua miaka mingapi? Ilimchukua miaka mingapi watu wa Mungu? Wakati anaanza huduma alikuwa na miaka mingapi? 30. Si sawa? Ila kumbuka kwamba akiwa miaka 12 alienda hekaluni akaanza kuongea na wale Mafarisayo, anauliza maswali. Kwa hiyo ukichukua 30 ukatoa 12 ni ngapi hapo? Ni ngapi hapo? 18, sawa? Kwa hiyo Yesu kuandaliwa kuja kuanza huduma ilimchukua miaka 18. Twende mbele. Mitume wa Bwana Yesu iliwachukua muda gani mpaka waje kuwa mitume? Wengine walikuwa wavuvi wa samaki, waliokuwa watoza ushuru sijui kama Mathayo, waliokuwa watu ambao iliwachukua muda gani? Mitatu na ngapi? Na nusu. Yesu ilimchukua miaka 18. Ila hawa akina Petro, akina Yakobo, akina Yohana, kwa sababu wamekubali kufuata, iliwachukua miaka mitatu na nini? Na nusu. Kwa hiyo njia rahisi, shortcut ya kuweza kukua na maendeleo ni pale ambapo unafuata. Kufuata au kuambatana kuna kufanya ukue kwanza kabla ya kudhihirishwa. Mtu yote ambaye anafuata anapitia mchakato wa kukua kwanza. Maana kwamba hatadhihirishwa wakati bado hajakomaa. Moja ya tatizo la watu wengi kizazi chetu hichi hapa ni watu ambao hata kabla mtu hajakomaa kuendea hatua fulani tayari alishadhihirishwa. Lazima agongwe gongwe arudi tena nyuma kwenye kile kiwango alichonacho. Nimesema hivi, mchakato wa ukuaji unarahisishwa sana na kuambatana. Luka 1:80, yule mtoto akakua naye akakaa majangwani hata wakati wake wa kutokea kwa Israeli. Kuna wakati wako wa kudhihirishwa. Unapoambatana ndo wakati wa wewe kukaa kule majangwani, utengenezwe vizuri, Tabia zitengenezwe vizuri. Kwa maana yuko mahali hapa ni mtu wa hasira vibaya mno. Akishakuwa mchungaji atachukua mic atapiga chini. Sasa tumsaidiaje? Tangia akiwa hapa siku moja Jumapili moja anaambiwa leo hautaongoza prayer point. Anaanza kukasirika. Yaani mimi leo nisiongeze prayer point wakati mimi nina mafunuo na huwa nikiomba watu wanabarikiwa. Ndugu yangu, kaa kwanza chini utengenezwe, sema amen. Kwa hiyo kuambatana au kufuata humpa mtu nafasi ya kutengenezwa au kuchongwa ili awe chombo cha heshima. Hivi vyombo vya heshima huwa vinatengenezwa. Usione vinaelea, ujue vimeundwa. Mahali ambapo vinaundwa ni mahali pa kuambatana. Kuna baadhi ya makosa ambayo huwezi kuyaona wewe mwenyewe, huwezi kuyafahamu wewe mwenyewe, Lakini yule ambaye unaambatana naye anakusaidia kuona kwamba mwanangu, hapa rekebisha hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Jambo la tatu, kwa nini tunaambatana? Kwa kufanya upokee kwa urahisi roho ya yule ambaye unaambatana naye. Kuna kufanya upokee kwa urahisi roho ya yule ambaye unaambatana naye. Kwa hiyo namna pekee ya kudaka roho ni kuambatana. Na haitachukua muda. Haitachukua muda. Wewe kubali tu kuambatana. Hesabu 27 18 hadi 20. Hesabu 27 18 hadi 20. Tunaona kwamba Yoshua aliambatana na Musa kila mahali. Anamfuata, anamtii. Musa yupo mlimani siku 40, yeye yuko chini ya mlima pale anamsubiria. Baada ya pale Biblia inasema kwamba Mungu akamwagiza Musa amchukue Yoshua, amweke mbele ya Israeli, amwekee mikono ili ile heshima ambayo iko juu yake iende kwa nani? Kwa Yoshua. Kwa njia rahisi ya kudaka roho ya baba yako wewe ni kuambatana. Kuambatana. Mimi nikamshangaa Pastor Philipo Brown. Unajua ukimsikia Pastor Philipo anavyoomba, anavofundisha neno, amedaka roho ya Pastor Makindi kabisa. Ila alidakadaje? Kwa kuambatana. Yaani kati ya mtu ambaye alikuwa ni mtumishi mzuri wa mchungaji wake ni Pastor Philipo. Ninavyoongea leo hii hayuko hapa makao makuu tena. Mungu amembariki na mke mzuri, yuko kule Tabata. Sema amen. Sema amen. Sasa single, mbona nasema pastor mambo gani tena? Ndio ni mke mzuri kwani nataka. Wanaoambatana ndio hupokea upako. Nionyeshe mtu ambaye anaweza kuudaka upako wa uponyaji ni mtu ambaye anaambatana na Baba. Mimi mwenyewe, watu wa Mungu, namshukuru Mungu kwa neema yake kwamba mimi kwa kweli naweza nikafanya deliverance. Ila deliverance ambayo naifanya mimi hapa sina point nyingine ambayo niliona zaidi ya baba yangu. Nilipokuwa pale Msewe, mimi nilikuwa ni shemasi mwaminifu sana. Baba akiwa anafanya deliverance niko pale nyuma. Mtu angekuwa na pepo namkamata hivi, napigwa pigwa hivi, napigwa pigwa hivi. Ila kumbe muda huo naenda kupigwa pigwa hivyo ndio nadaka ile roho. Baada ya muda leo pale Gongo la Mboto hakuna mshika wangu ambaye anasema hivi sijui pastor tatizo fulani, anambia wewe toka. Na hapo hapo kitu kinatokea. Kwa sababu gani? Ni daka roho ile roho na ule upako. Amen. Kwa watu ambao utaambatana kwa muda wa kutosha, unadaka ile roho kwa urahisi kabisa bila kutumia nguvu. Wala hamna haja kuigiza kwamba hivi na hivi, hivi na hivi. Hamna haja kuigiza. Wewe unavyoenda kuambatana ile roho unaidaka, unaidaka. Na mimi naongea mtu mmoja mahali hapa kwamba kwa kuwa kuanzia leo utaamua kuambatana, Bwana aachilie upako maradufu juu yako kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Bwana aachilie upako maradufu juu yako kwa jina la Yesu. Wafalme wa pili sura ile ya 2 na mstari wa 15, Biblia inasema kwa habari ya Elisha. Elisha aliambatana na Elia paka akadaka roho mara mbili. Kwa hiyo ni watu ambao wanaambatana ndio wanaweza kupokea kwa urahisi kabisa bila kutumia nguvu. Bila kutumia nguvu kabisa. Jambo lingine, nini? Kwa nini tunaambatana? Ni jukwaa la Mungu kukutambulisha na kukufungulia milango ya kupokelewa au kusikilizwa. Ni jukwaa la Mungu kukutambulisha na kukufungulia milango ya kupokelewa au kusikilizwa. Moja ya namna rahisi ya wewe kupokelewa au kusikilizwa au kutambulishwa ni pale unapokaa kuambatana. Unafahamu wale wazee wa encounter? Kwa mtu anatamani aseme hivi, Bwana alinitokea usiku akanionyesha Tanzania nzima. Kwenye ile maono baba, nikwambie kweli, yani niliona dunia nzima imefunga mbele yangu namna hii. Tokea hapo kajua kabisa kwamba Mungu amenikabidhi dunia nzima. Aha, hongera sana. Ila sisi wengine baba kwa urahisi anasema hivi, mwanangu. Nakumbuka mimi hapa wakati nilikuwa mchungaji, nilikuwa mchungaji ilikuwa ni 2024 mwezi wa 6, sawa? Nikaanza kutumika kama mchungaji mwezi wa 12 nikaweka wakfu hapa hapa madhabahuni hapa makao makuu. Hadi baba anaweka wakfu akasema hivi, mwanangu Ebeneza, Tanzania ikupokee. Tanzania ifanyaje? Ikupokee. Lile neno kuanzia hapo pakatokea na turnaround ya huduma yangu kabisa. Haikuishia hapo. Tarehe 7 mwezi wa 4 2025, siku kwenye maombi ya kuombea taifa hapa kanisani. Baba wakati tunaendelea kuombea taifa Akachukua baadhi ya wachungaji waombe baadhi ya prayer point. Kwa wataja prayer point alafu mchungaji afanye nini? Anaongeza ile prayer point. Mimi pia nilipata bahati ya kuongeza prayer point moja. Baba akasema hivi, nyie ambao ongeza prayer point si kwamba ni prayer point. Ila ni mimi nilikuwa nawatambulisha watu ambao wanaangalia wajue kwamba wewe ni mwanangu. Ndio maana sisi wachungaji wa ABC huwa hatuna shida sana kujitambulisha kwenye matangazo yetu. Ukiona tangazo la mchungaji wa ABC utaona pale picha ya mchungaji, kwa pembeni kuna nani? Kuna baba. Kwa njia rahisi ya wewe kutambulishwa, kusikilizwa, kupokelewa ni pale ambapo unaambatana. Umeelewa vizuri watu wa Mungu? Umeelewa vizuri? Unajua hata Paulo pamoja na kwamba alikuwa ni mtu mwenye mafunuo mengi, amekutana na Yesu kabisa. Paulo ile Matendo sura 9 alikutana na Yesu kabisa wazi wazi, akamwona Yesu anamtokea. Akamwambia ni nani wewe? Akasema hivi, mimi ni yule ambaye unaniuzi. Lakini bado ili Paulo akubalike mbele ya baraza la mitume, ilibidi Barnaba amshike mkono akamtambulisha. Matendo sura ile ya 9 25 hadi 27 pale. Matendo 9 25 hadi 27. Maana kwamba pamoja kwamba wewe unakutana na Mungu kweli, una upako wa kutosha kabisa, lakini unamhitaji mtu wa Mungu ambaye unaambatana naye, ambaye anaweza kukutambulisha. Na hiyo ndio njia rahisi kabisa wewe kupokelewa, watu kuipenda huduma yako, mtu wa Mungu. Kwa namna rahisi kabisa yani. Kwa hiyo nikwambia kwamba Paulo alitambulishwa na Barnaba mbele ya mitume. Hebu some hapo haraka haraka hiyo Matendo 9:26 pale. 9:26. 1 2 3 anasemaje hapo? Kanisa, hebu nisomee hapo anasemaje? Matendo 9:26. 9:26. 9:26. Ameshatokea hapo eh? Anasema hivi, ameshatokea 9:26. Anasema hivi, na Sauli alipofika Yerusalemu, alijaribu kujiunga na wanafunzi. Kwanza kabisa Sauli mwenyewe akajaribu kujiunga nao. Jamani, nimekutana na Yesu mimi leo. Yaani nilikuwa kwenye maono nikamwona Yesu waziwazi. Yesu? Yesu gani huyo? Alinitokea. Alijaribu Paulo kujiunga na nani? Na wanafunzi. Nao walikuwa wakimwogopa nani? Paulo mwenyewe alijaribu kujiunga. Ndivyo ambavyo nawe pia unajaribu kujitangaza mwenyewe, Unajaribu kuposti video zako kweli kweli. Wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Haya, 27, 27. Anasema 27, lakini Barnaba akamtwaa, akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomuona Bwana njiani na ya kwamba alisema naye na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu. Barnaba ndo akamchukua mkono Paulo akampeleka mbele ya mitume akaongea. Hata yale maono ambayo unayapokea, muda mwingine watu wa Mungu niwaambie kweli, ni kweli Mungu anaweza akasema na wewe kabisa. Ila nijifunza kwamba Mungu sema na wewe, lakini pia lazima aseme na wewe pia kupitia mtumishi wake. Kwa na wewe pia kwa kuwa upo chini ya mtumishi fulani, nenda kahakikisha kwamba baba, nimesikia kwamba hili na hili na hili. Je, niliko sawa hili? Jambo lote lile utapata uhakika wa ile ambacho Mungu anasema na wewe. Nisoma kitabu kimoja cha Kenneth Hagin akasema kwamba kweli tunamsikia Mungu, lakini hata kama unamsikia Mungu wewe, hebu nenda kathibitishe kwa mtumishi wa Mungu ambaye yuko juu yako, yule ambaye unaambatana naye. Yule anasaidia kujua kwamba kweli hii ni Mungu au ni miungu au ni akili yako au ni tamaa yako au ni hisia zako. Jambo la tano, ni watu wanaoambatana ndio hutumia na Mungu kujenga kanisa la maelfu. Watu wanaoambatana ndio hutumiwa na Mungu kujenga kanisa la maelfu. Maana kanisa la maelfu halitokei hivi hivi mpaka watu waanze kuambatana. Yesu aliwachukua wanafunzi wake 12. Walipodumu pamoja naye, ile Luka 22 kuanzia 28 hadi 31. Luka 22 38 28 hadi 31. Nyinyi ndio ambao mlidumu pamoja nami kwenye haya majaribu. Wale 12 wakaongezeka wakawa 70, wakaongezeka wakawa 120, wakaongezeka wakawa 500. Hapa mimi ndio nilipojiona mwenyewe kwenye kanisa langu pale la Gongo la Mboto. Nilikuwa na washirika kama 70 hivi, nikasema Mungu, kumbe level ya ukuaji inaanzia 12, 70, 120, 500, maelfu. Si sawa? Mimi nikajiona kabisa mimi pale shirika ni kama watu 70 hivi. Nikasema okay, kuanzia saa hizi Lengo langu kama mchungaji ni kupata washirika 120. Sasa nyinyi hapa makao makuu nyinyi ni watu ambao mpo level ya 500 plus. Yaani kwa level hapa kanisani ni watu ambao mpo level ngapi? 500 plus. Amen. Mbona amina zimekuwa chache? Sema amina kubwa sasa. Haya, kwa dakika moja naomba ujiombee mwenyewe, mwambie Bwana, nimeelewa huu umuhimu wa kuambatana, naomba unipatie hii roho ya kuambatana kwa jina la Yesu. Makaraba shatelebrahane mesova lahate ligabahata rimana masopara kitarabradia hasove debekina mahante libradia rapakatusha kita ambradia. Roho ya kuambatana ikujilie kwa jina la Yesu. Mantele brahanda rabrakida abarus esheli mahanta rabrakete lebradia masobre di manele vadebu eshina nkatela sote ligada eranto shakapala diamande Ebrana masatara bradia rande kepelekita la bradia ezovelika na mashate libradia. Baba, ninaomba roho ya kuambatana ezopre telebranda bakatoria erina makado sevedima hatelia erina makade beshetila bahada ripa kateli brahade. Roho ya kuambatana kwa jina la Yesu Kristo hai, ili hizi faida zote nizione kwangu e Bwana. Mantele bredima handela etara brodosa falakida erina makate lebredia shante lebreketelebra ezove debekina mahande ero Bwana yandura bashatelebra ezebra kateria, nijaze nijalie kuwa mfuasi na mtu ambaye anaambatana kwa jina la Yesu Kristo. Rata palade esopranema eriana makapa erada bakapa esufadapa eshantelibala arianda maka. Aliyenielewa angejiombea mwenyewe roho ya kuambatana. Ni mengi ambayo Mungu amekuwekea ndani mwako, ila hayatakuwa waziwazi usipoambatana. Arana makapa eriata paradu ezavrahande eshika palade entarabradia arana makapa ezopedepe eshina makapa eriana maka ediabaka ediamano ediamakede esiamakaya rando kopa. Baba, nibatize na roho hii ya kuambatana. Naposikiliza hivi rapakate eshina makapa eriana ma. Kuna mwingine ambaye ufuasi wake ulipata shida kidogo, ila muda huu Bwana anakutengeneza. Ramakapa eriabashate erandabaka yadokopa ezidabakapa eketepelana eliamakapa eriabashata inamakapa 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 eriakanama esotereberida. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana amekubatiza na hii roho ya kuambatana kwa jina la Yesu Kristo. Tuangalie kweli kadhaa kuhusu kuambatana. Kweli kadhaa kuhusu kuambatana, na hapa ndipo kwenye kiini cha somo siku ya leo. Kweli kadhaa kuhusu kuambatana. Jambo la kwanza, angechi kichwa, hitaji la kuambatana. Takuhitajia mahitaji makuu manne ya mtu yote yule ambaye anahitaji kuambatana. Hitaji la kuambatana. Hitaji la kuambatana. Jambo la kwanza, kushawishika kwa dhati kutoka moyoni. Kuambatana kinabidi kuwe ni kushawishika kwa dhati kutoka moyoni. Hitaji la kuambatana. Jambo la kwanza, kushawishika kwa dhati toka moyoni. Lazima moyo wako ushawishike na yule ambaye unamfuata. Haumfuati kwa sababu fulani fulani ambazo labda ni za nje tu. No, no. Lazima kuwe kumeshawishika kwa dhati kutoka moyoni. Wafalme wa Pili sura ile ya 10 na mstari ule wa 15 hadi wa 16. Naomba utuwekee ile andiko na yote tusome tuone kwamba kuambatana kwetu lazima kuwe ni kushawishika kwa dhati kutokea moyoni. Sio kuangalia uso wa mtu, sio kuangalia matokeo ya mtu. No, lazima uwe umeshawishika kwa dhati kutokea moyoni. Naomba nisomee hapo Wafalme wa Pili 10:15. Anasemaje? Sisikie tukisoma, naomba tuje tena kwa pamoja. 1 2 3, anasemaje? Na alipotoka huko akamkuta Yehonadabu mwana wa Rekabu akija kumlaki. Akamsalimu, akamwambia, je, moyo wako umenyoka? Kama moyo wangu ulivyo pamoja na moyo wako. Subiri kwanza. Moyo wako umenyoka. Yule ambaye unaambatana naye, moyo wako inabidi unyoke kama moyo wake ulivyo kwako. Haya, endelea mbele pale.
Akajibu Yehonadabu, ndiyo. Yehu akamwambia, kama ndiyo, nipe mkono wako. Endelea. 16 akasema, fuatana nami ukaone wivu wangu kwa Bwana. Wakampandisha garini mwake. Kutokea hapo naona kabisa kwamba huyu alimfuata Yehu kwa sababu ya kushawishika tokea wapi? Moyoni. Sasa hivi moyo wako umenyoka. Kwenye ufuasi lazima moyo wako unyoke. Unyoke ili unayemfuata kuwe ni kule ambapo kumeshawishika kutokea moyoni. Jambo la pili, hitaji la pili la kuambatana ni kwamba lazima kujengwe kwenye kanuni na sio hisia. Lazima kujenge kwenye kanuni na sio hisia. Watu wengi hufanya mambo wakaishia njiani kwa sababu ya kukosa ule ushawishi wa ndani. Lakini mtu ambaye ataambatana ambapo kumejengwa kwenye kanuni na sio hisia. Sababu sasa tuna kizazi cha watu ambao ni watu wa hisia. Amekuja mtumishi wa Mungu kuhubiri Retreat Camp. Aliyemleta ni baba yako wa kiroho. Unamwacha baba yako wa kiroho aliyemleta huyu mtu, unaambatana na mhubiri ambaye amekuja Retreat Camp. Anasema kwa kweli mimi huyu ndio baba yangu. Ndugu yangu, acha kwenda kwa hisia. Maamuzi yote ambayo yanafanya kwa hisia huwa hayadumu. Mtumishi wa Mungu ametokea hapa akwambia hivi, na kuona wewe uwezo, wewe mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa hapa Tanzania. Na kuona wewe ni mtume kabisa mkubwa kabisa. Na kuona, na kuona, na kuona, na kuona. Kwa kishasikia unabii, mtu anatetemeka sasa hivi, huyu ndio awe babangu wa kiroho. Ndio sababu tu ameshamwambia unabii kwamba na kuona wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Mwingine akakuombea, akakuombea, akakuwekea mikono. Baada ya kukuombea ndio kabisa alivyoniombea kwa kweli huyu anafaa kuwa baba yangu. Ndugu yangu, kuambatana lazima kuwe ni kwenye kanuni. Lazima ulifuate neno, ndo kanuni imara. Lifuate neno kama kanuni imara. Na hapa naomba mnielewe vizuri watu wa Mungu. Maana kuna watu ambao sababu ya kufuata mtu, ameona yule mtu ana nyomi yani. Aise ili nyomi aise. Huyu ndio mtumishi wa Mungu wa kweli. Ile nyomi ndugu yangu haujui linafuata nini pale. Wewe umeliona tu mtandaoni ukalifurahia. Ndugu yangu, na mambo mengi nyuma ya pazia. Au mtu tu anaandaa makongamano makubwa. Kwa hiyo yale makongamano makubwa tayari ashakuwa babako wa kiroho. Yaani mtumishi wa Mungu, mimi ambavyo naandaa makongamano, naona kabisa wewe ndio una kitu ambacho ninacho mimi hapa, naweza nipika kabisa mahali ambapo Mungu amekusudia. No, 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 no. Lazima kujengwe kwenye kanuni na sio hisia. Umenielewa vizuri hapo? Umenielewa vizuri? Jambo la tatu, uchambuzi wa mambo. Moja ya hitaji la kuambatana ni uchambuzi wa mambo. Jambo la kwanza, fanya uchambuzi wa kule ulikotoka na huyo aliyekutoa huko. Ili uambatane vizuri, lazima ufanye uchambuzi wa yule ambaye unaambatana naye. Kivipi? Nimesema kwamba fanya uchambuzi wa kule ulikotoka, lakini pia na huyo aliyekutoa huko. Kuna wengine hapa kabla hajaja mahali hapa walikuwa ni watu wenye madeni, mikopo imejaa kila mahali mpaka anawakimbia deni wake. Ila baada ya kukaa mahali hapa, Mungu amemwamini sasa, amekuwa mtumishi wa Mungu mzuri, anasahau. Anakuwa ni Yeshuruni ambaye afanya nini? Anapiga teke. Mwingine anakuja mahali hapa ana uraibu wa kila namna, pornography, Anajichua huyo. Ila baada ya kusaidika na mtumishi wa Mungu anasahau kule alikokuwa. Hebu mwambie jirani yako, kumbuka ulipotoka. Mwambie jirani yako, kumbuka ulipotoka. Mwambie kumbuka ulipotoka na nani aliyekutoa huko. Timotheo, moja ya sababu ya Paulo kumpenda Timotheo na Timotheo kumpenda Paulo, Timotheo alikuwa anakumbuka kule ambapo Paulo alimtoa. Ile Timotheo wa pili 1:5 anasema hivi, ile imani niliyoiona kwa bibi yako Loisi nikaiona kwa mama yako nani? Eunike. Na hata sasa nasadiki kwamba nawe pia nini unayo. Kwa hiyo akimwangalia Timotheo hivi anasema, huyu jamaa huyu mama yake niko naye hapa kanisani, bibi yake pia niko naye kwenye huduma yangu, huyu naye ana imani ile ile ambayo alikuwa nayo mama yake na baba yake. Kwa hiyo ukikumbuka ulipotoka, Kuambatana kunaongezeka. Haiko kwamba mimi hapa zamani nilikuwa hivi na hivi, ila saa hizi hivi walau kuna mtu ambaye anaweza akakaa akanisikiliza. Ukikumbuka ulipotoka, kuambatana kunaongezeka. Sasa mnasema pamoja, sema nikikumbuka nilipotoka, kuambatana kunaongezeka. Jambo la pili, fanya uchambuzi wa mtu unayejifunza kwake au unayeambatana naye. Usifuatefuate tu, hapana. Kaa chini ufanye uchambuzi wa mtu ambaye unamfuata au mtu ambaye umechagua kuambatana naye. Huku mbele atakwambia ni nani ambaye unaambatana naye. Fanya uchambuzi wa mtu unayejifunza kwake au unayeambatana naye. Atakwambia kaka mambo ambayo inabidi ufanye uchambuzi kwa huyu mtu. Jambo la kwanza, Mungu wake. Mungu wake. Nimesema hivi, uchambuzi wa mambo, jambo la kwanza, fanya uchambuzi wa kule ulikotoka na huyo aliyekutoa huko. Jambo la pili, fanya uchambuzi wa mtu unayeambatana naye. Sasa ni mambo gani ambayo unafanya uchambuzi kwake? Jambo la kwanza, Mungu wake. Lazima ufanye uchambuzi wa mafundisho yake. Je, yamekaa kwenye neno la Mungu la kweli? Jambo la tatu, mwenendo wake. Biblia inasema kwamba watu kama hao igeni mwenendo wao. Ebrania 13:7. Igeni mwenendo wao, igeni tabia zao, igeni ule mfano ambao wamewaonesha. Ile Wafilipi 3:17-18, Wafilipi 3:17-18, Paulo anasema kwamba Wafilipi 3:17, ndugu zangu mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa nyie. Kwa hiyo kuna mtu wa kwanza ambaye ni Paulo, lakini pia kuna watu ambao wanafuata ule mfano wa Paulo. Pia sema hivi kwamba nifuateni mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa nyinyi. Kwa hiyo unasema tazame mwenendo wake au ule mfano ambao anamfuata mtu fulani. Jambo la nne, imani yake. Lazima ufuate imani yake. Timotheo wa pili 1:5. Imani yake. Imani yake. Ile imani ambayo iko kwa mama yako, kwa bibi yako, na sasa hata wewe pia unayo. Timotheo wa pili 1:5. Jambo la tano, uvumilivu wake. Je, ameweza kuvumilia mpaka kuzaa aina fulani ya matokeo? Unafuata uvumilivu wake. Ebrania 6:12. Ebrania 6:12. Nasema pia ufuate uvumilivu wake, ili msio wavivu mkawe wafuasi wa hao waadhirisiwa ahadi kwa imani na uvumilivu. Jambo la sita, upako walionao. Fanya uchambuzi ya mtu huyu ana upako wa namna gani. Wafalme wa pili 2:1-14. Wafalme wa pili 2:1-14. Elisha alijua kuna kitu ambacho anacho baba yake Elia. Lazima ufanye uchambuzi wa upako alionao. Jambo la saba, neema aliyobeba. Hawa watu ambao tunawafuata kuna aina ya neema ambazo wamebeba. Lazima ufanye uchambuzi wa neema ambazo wamebeba. Wafilipi 1:7, neema walioibeba. Jambo lingine la mwisho kabisa, kusudi au maono walionayo. Kusudi au maono walionayo. Wakorinto wa kwanza Matendo 26:19. Matendo 26:19. Matendo 26:19. Kusudi au maono walionayo. Jambo la nne ambalo ni hitaji la kuambatana, anayeambatana hawezi kuficha taarifa. Iwe ni mbaya au ni njema, hawezi kuficha taarifa. Hitaji la kuambatana, jambo la kwanza nasema kushawishika kwa dhati kutoka moyoni, kujengwa kwenye kanuni sio hisia, uchambuzi wa mambo. Jambo la nne, anayeambatana hawezi kuficha taarifa, ziwe ni njema au ni mbaya. Unapoambatana lazima uwe mtu ambaye uko tayari kutoa taarifa yote yule kwa yule ambaye unaambatana naye. Wakorinto wa kwanza 5:1, Biblia inasema kwa habari ya kwamba kanisa la Korinto walikuwa ni wazinzi. Paulo akawa ameshafikishiwa habari kwamba ndani ya kanisa la Mungu kuna baadhi ya watu ambao ni wazinzi na wapo kanisani. Kwa hiyo mtu ambaye anaambatana hawezi kuficha taarifa. Kwa nionyeshe mfuasi kweli kweli ni mtu ambaye hawezi kuficha taarifa yote, iwe ni mbaya au iwe ni njema. Haya, kweli ya pili ni gharama za kuambatana. Kweli ya pili ni gharama za kuambatana. Nikasema hivi, kila kitu kina gharama.
Elimu ina gharama, sio hivyo? Huu wokovu tulionao pia na nini? Una gharama. Si sawa? Kwa vile vile kuambatana nako kuna gharama zake. Nitakutajia baadhi leo. Kuambatana pia kuna gharama za kuambatana. Unapochagua kumfuata baba yako Bishop Jackson Kabigumila, kitendo cha kumfuata mtu huyu hapa, lazima kuna mtu tayari umeshamwacha. Kwa kuna gharama kabisa ya kumwacha mtu fulani alafu uambatane na mtu fulani. Mwanaume ili amuoe mke wake lazima akubali kuwaacha wazazi, aambatane na mkewe, waanzishe familia mpya. Kwa sababu tena hawezi na mama anampigia simu, mwanangu hujala. Kwani sasa ana mtu mwingine tena mpya. Umeelewa vizuri kabisa? Hapa najiongea mimi ambaye kwa kweli Bwana amenibariki na mke mzuri sana. In fact ni mzuri sana kwa kweli. Amen. Amen. Anaitwa Apostle in Business. Mke wangu ulipo huko nakupenda na wewe ni mzuri sana kwangu, unanifaa sana. Amen. Amen. Jamani, piga hata makofi kwa ajili yake basi. Mambo kama haya utashangaa kufika nyumbani umeandaliwa chai nzuri. Amen. Haya. Haya, jambo la kwanza, kutakugharimu mahusiano na marafiki, ndugu au wazazi wa kimwili kabisa. Itakugharimu mahusiano na marafiki, ndugu au wazazi wa kimwili kabisa. Kuna aina ya kuambatana ambapo ukiamua kuambatana lazima ikugharimu aina fulani ya mahusiano, aidha na marafiki fulani, ndugu fulani. Hasa kama ndugu zako wote ni walevi, wewe umeshaamua kuokoka na kuonyesha njia zako, lazima utaachana nao tu. Haya, wazazi pia. Nampenda sana baba yetu. Kabla mtu hajaamua kuja kukaa chini ya huduma hii na alelewe, baba atamwambia hivi, nenda kwa wazazi wako kwanza, wakikupa ruhusa ndo uje. Sio tu uje hivi hivi utoroke. Nenda ukaage kwa wazazi, wakikuruhusu njoo. Umeelewa vizuri? Kwa hapo ni mtu ambaye anakubali sasa wazazi, na washukuru hadi hapa mliponifikisha, ila kuna mtu ambaye Mungu amenipatia ile anipeleke kule ambapo Mungu ameniandalia. Umeelewa vizuri? Samueli wa kwanza 20:32 hadi 33. Yonathani ilimgharimu mahusiano yake na baba yake kwa sababu tu aliambatana na Daudi. Samueli wa kwanza 20 na mstari ule wa 32. Yonathani akamjibu Sauli baba yake akamwambia, auawe kwa sababu gani? Amefanya nini? Sauli 33. Sauli akamtupia mkuki wake ili kumpiga. Basi Yonathani akajua ya kuwa baba yake ameazimu kumuua Daudi. Yonathani anaingia shida kwenye mahusiano yake na baba yake kwa sababu gani? Amekubali tu aambatane na Daudi. Wewe pia kuna aina ya watu ambao ukikubali kuambatana nao lazima mahusiano fulani yapate shida, ya marafiki, ya ndugu, ya wazazi, lazima upate hilo jaribu. Hilo jaribu lazima lipatikane. Wale ambao ni watumishi wa Mungu full time wananielewa vizuri kabisa. Baba huwa haelewi vizuri, mama huwa haelewi vizuri, lazima ukae chini umueleweshe. Baba, mimi ni mtumishi wa Mungu hivi na hivi. Wewe lazima ukae chini umueleweshe vizuri. Haya, Lutu 1:17 hadi 18. Hebu tusome pale kidogo, maana hatuwezi kumaliza kusoma kujifunza habari ya kuambatana alafu hatujasoma habari za Lutu. Lutu 1:17 hadi 18. Lutu alikubali kuacha kila kitu. Akakubali kuambatana na mtu akasema kwamba ile Lutu 1:16. Naye Lutu akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana uendako nitakwenda. Gharama ya kwanza, anapoenda na yeye ataenda. Asemaje tena? Na wewe ukaapo nitakaa. Kwa hiyo akikaa hapa naye anakaa, akisimama naye asimama. Endelea mbele. Na watu wako watakuwa watu wangu. Kwa kama alikuwa ana ndugu zamani ameshawatoa tayari. Watu wako saizi hao watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Hakuishia hapo. 17. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo hivyo na kuzidi. Watu wameamua kuambatana mpaka kifo tu kiwatenganishe. Umeona? Jambo la pili ambalo litakugharimu ni vitu vya mwilini. Muda mwingine unapoambatana Inakugharimu kabisa vitu vya mwilini kabisa, vya mwilini kabisa. Mwangalie Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa binti wa mwana Farao. Alitaka kuwa mtu kijakazi wa Farao, akaamua kuambatana na watu wa Israeli. Ile Ebrania 11:24 hadi 25. Kwa alipoamua kuambatana na hawa huku, lazima aliacha mambo mazuri ikulu. Aliacha chakula kizuri, aliacha kuhudumiwa vizuri kama mwana wa mfalme, ila akaamua kushuka aende aambatane na wana wa Israeli. Kwa lazima itakugharimu vitu vya mwilini kabisa. Ile Wafalme wa Kwanza 19 15 hadi 16. Wafalme wa Kwanza 19 15 hadi 16, tunaona kwamba hata Elisha pia ilimgharimu. Kwa watu wa Mungu lazima tu itakugharimu kwa namna moja au nyingine. Hata mitume waliomfuata Yesu iliwagharimu waache nyavu zao. Marko 1:16 hadi 20. Maana saizi nyavu ni biashara yake, labda nyavu labda ni elimu yake. Mtu anaamua kuwa mchungaji anaweka vyeti pembeni. Sababu gani? Imemgharimu. Kwa kila kuambatana lazima kukugharimu. Najua moja ya swali ambalo limekuja kichwani mwako sasa, sasa pastor, ninaambatana na nani? Haya, jambo la tatu, kweli ya tatu, kuambatana lazima kuwe ni kuambatana na mamlaka kuu. Kuambatana lazima kuwe ni kuambatana na mamlaka kuu. Tumeongelea kwa habari ya kuambatana sana. Sasa unaambatana na nani? Lazima uambatane na mamlaka kuu. Kwenye taasisi kubwa kama kanisa hili, zipo mamlaka mbalimbali ambazo Mungu ameziweka kanisani. Si sawa? Lakini moja ya mamlaka ambayo mimi uambatana nayo ni mamlaka ya juu, wala sio mamlaka ya chini. Kwa hiyo kuna mamlaka mbalimbali na lazima uambatane na mamlaka kuu yenye hadhi ya juu na sio ile ya chini. Sasa leo nikupatie mtiririko sahihi wa kuambatana kanisani. Kama kanisa tunapaswa kuwajibika kufuata mtiririko huu wa kuambatana. Naposema mamlaka kuu, leo nikusaidie kuelewa hii mamlaka kuu, how do you save? Au unawezaje kuambatana na hii mamlaka kuu? Ile Wakorinto wa kwanza 11:1, Wakorinto wa kwanza 11:1, Paulo anaongea mwenyewe anasema kwamba mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Si sawa? Si sawa watu wa Mungu? Si sawa? Kwa hiyo tunamfuata Mungu. Lakini huyu Mungu ambaye tunamfuata haonekani. Anaonekana kupitia Paulo. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa jambo la kwanza hivi, kumfuata Mtume Paulo. Kwenye mabano anaandika baba wa kiroho. Jambo la kwanza andika kumfuata Mtume Paulo kwenye mabano baba wa kiroho. Naomba uandike kama ambavyo nakwambia uandike. Kuna watu ambao wanajua kuedit hadi masomo ya mchungaji kabisa. Wewe kumfuata Mtume Paulo kwenye mabano andika baba wa kiroho. Huyu baba wa kiroho ni baba ambaye ametuzaa wote. Si sawa? Huyu baba wa kiroho ni mwanzilishi wa maono. Kama sisi ABC tuna baba mmoja. Ni nani jamani? Baba ni nani jamani? Nani jamani? Siwasikii. Baba yetu Dickson Kone Kabigumila. Huyo ndo mwanzilishi wa maono ya Mungu ya ABC Global. Yeye ndo msimamizi mkuu na kiongozi wa maono. Maana yeye ndo askofu mkuu. Si sawa? Si sawa? Uzuri baba yetu yeye anaga haya mambo ya vyeo. Hivi tumuite Archbishop Dickson Cornel Kabigumila. Arch, yeye ni askofu mkuu. Si sawa jamani? Ila baba anasema mimi tu ni bishop. Mimi ni bishop. Bishop tu baba. Tena hiyo bishop yenyewe anaanza kutumia hivi karibuni. Sasa anajiita Pastor Dickson. Ila baba bwana huwa anacheza na unyenyekevu wake wa hali ya juu sana. Ila sasa wewe nikishakupatia tu ushakuwa pastor. Naomba uniite pastor, usiniite mimi Sala. Mimi sio Sala, mimi ni Pastor Sala. Mimi ni katibu, mimi sio mimi, mimi ni katibu Samson, usiniite Samson. Niite katibu. Ila baba mwenyewe yeye ambaye ni askofu mkuu kabisa, hata hayo mambo hayataki. Ila wewe sasa, sema wewe sasa. Aya. Kwa hiyo baba pia ndio mwenye mamlaka ya juu kuliko wote. Si sawa? Lakini pia ni baba wote ambao sisi tunamfuata. Kwa mtu wa kwanza ambaye tunamfuata Mtume Paulo kwenye mabano nimesema nani? Baba wa kiroho. Na wote mlipo mahali hapa kwenye hii ngazi ya kwanza, hakika tumefanya vizuri. Hebu jipigieni makofi kabisa. Naomba mjipigie makofi kabisa.
Yaani kama kuna watu ambao wameelewa somo la baba wa kiroho ni watu wa ABC. Wanalijua vizuri sana. Wanajua baba ni mmoja tu, Bishop Dickson Kabigumila. Naomba niendelee mbele kidogo. Haya, jambo la pili, unafuata maono na huduma ya Mungu aliyopewa baba yetu. Hauishii kumfuata yeye, lakini pia unafuata maono na huduma ya Mungu aliyopewa baba yetu. Kuna huduma ambayo baba yetu amepewa na kuna maono ambayo amepewa. Kwa sisi hapa tunapaswa kuyafuata yale maono aliyopewa baba yetu. Matendo 26:19. Paulo alithubutu hadi kuyahatarisha maisha yake kwa ajili ya maono aliyopewa. Anasema, lakini mimi Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Baba yetu hadi leo tunavyoongea hivi, watu wa Mungu, baba yetu hadi saa hizi tunavyoongea hajayaasi yale maono ya mbinguni. Raising firebrand generation, holy unto God, impacting nations. Haya maono hadi leo hayajabadilika. Eti yamebadilika watu wa Mungu? Yamebadilika? Hadi leo baba bado hajaasi maono. Kwa jambo la pili, tunayafuata maono na huduma aliyopewa baba yetu. Kwenye hili jambo la kuyatengeneza haya maono, kweli hapa pia tumejitahidi. Naomba pia mjipigie makofi kwenye hili jambo la pili. Piga makofi vizuri kabisa, ongeza makofi mengi sana. Watu wa ABC ni watu ambao wanayajua maono yao, ni watu ambao wametengenezwa vizuri. Jambo la tatu, kumfuata Timotheo. Hapa ndo changamoto tunapoanzia, kumfuata Timotheo. Kwa hiyo cha kwanza utamfuata Mtume Paulo, baba wa kiroho. Cha pili utayafuata maono. Jambo la tatu utamfuata nani? Timotheo. Hey, pastor, Timotheo ni nani? Timotheo anawakilisha mwana mwaminifu wa baba aliyetengenezwa akamwamini asimamie wana wengine walio chini ya baba. Narudia tena, Timotheo anawakilisha mwana mwaminifu wa baba aliyetengenezwa akamwamini asimamie wana wengine walio chini ya baba. Sio kwamba huyu ni mkuu kuliko wengine, wala sio kwamba ana vipawa kuliko wengine, wala sio sababu amekaa ABC muda mrefu. Ila ni kuna upendeleo ambao Mungu amempatia, amechaguliwa ili atuongoze sisi wengine. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia wachungaji wote wa ABC kwa mfano, kuta mchungaji ni mdogo kiumri kweli, yani kama Pastor Makindi. Ukiangalia Pastor Makindi alivyo, pastor wetu baba Pastor Makindi, na mwite vizuri baba Pastor Makindi. Sema kweli mchungaji huyu, anasema ni mimi hapa na miaka yangu ya 50. Huyu kijana mdogo sana pastor. Ngoja nikushauri wewe ni kijana mdogo sana pastor. Nisikilize mimi hapa. Mimi hapa najua haya mambo. Japokuwa ni mdogo ila ameaminiwa na Mungu aweze kuwasimamia wana wengine wa baba yetu. Unaelewa vizuri? Sasa baba amepewa maono. Nisikize vizuri. Maono ya Mungu siku zote huwa ni makubwa kuliko uwezo wa mtu. Maono ya mtu ambayo Mungu anampatia mtu huwa ni makubwa kuliko utashi wake, kuliko uwezo wake. Ilibidi leo hii baba aje kufundisha ili kitu watenda kazi. Aje hapa baba aanze kufundisha. Baba yupo, lakini wako wachungaji ambao amewatengeneza, yuko mchungaji ambaye ameshamtengeneza, huyo ndo Timotheo wetu. Umeelewa vizuri watu wa Mungu? Kwa hiyo lazima tufike mahali ambapo tunamuelewa Timotheo wetu. Maki kama Paulo ni askofu mkuu, maki Timotheo ni askofu msaidizi au ni mchungaji kiongozi wa mahali. Umeelewa vizuri? Timotheo maana nini? Cha kwanza ni askofu msaidizi au ni mchungaji kiongozi wa mahali. Maana hapa HQ ni nani Timotheo wetu jamani? Ni nani Timotheo wetu jamani? Hujasema, sema baba Pastor Makindi, sema vizuri, nani Timotheo wetu? Very good, useme Pastor Makindi. Unaona mambo yako unavyosema Pastor Makindi. Baba anataka Baba Dickson. Anasema Pastor Dickson au Bishop Dickson. Baba Bishop Dickson. Kwa hiyo ni nani Timotheo wetu jamani? Very good. Umeelewa? Hebu jipigie makofi kabisa vizuri kabisa. Wow, wewe ni mwanafunzi mzuri sana. Kama darasani pale chuo mimi ningekupatia A kabisa. Sema nina A kabisa hapo. Safi kabisa. Sasa tuendelee mbele kidogo. Kwa nini tunapaswa kumheshimu huyu Timotheo wetu? Kwa nini tunapaswa kumheshimu huyu Timotheo wetu? Jambo la kwanza, yeye ndiye anamwakilisha baba mkuu kwenye mahali husika. Yeye ndiye anayemwakilisha baba mkuu mahali husika. Kwa hiyo ukija hapa HQ, Hautamuona baba pase, ila utamuona mchungaji. Sasa shida ya watu wengi naanziaga hapa. Na hivi baba yetu ni mwema sana, ni mkuu sana, anafikika kiurahisi. Watu wengi huwa wana bypass mchungaji. Sababu baba afikie kirahisi, namfikia tu baba moja kwa moja. Hili jambo hana kumwambia. Sasa uzuri wa baba yetu naye iko hivi. Ukimpita mchungaji ukaenda kwa baba, baba ata screenshot, atamletea mchungaji. Kama utatuma voice note, baba hataki uruke ngazi, atarudisha kwa nani? Kwa mchungaji. Kwa hiyo unajishangaa baadaye lile jambo ambalo ilibidi baba umpelekee baba linarudi kwa mchungaji wako. Akwambia, baba ameniambia kwamba ulimwambia, jamani baba naye ameshasema, jamani yakwaje? Kwa sababu baba anaelewa haya mambo matatu. Cha kwanza nimekwambia ni Paulo askofu mkuu. Cha pili ni maono. Cha tatu ni Timotheo wetu. Kwa huyu ndiye ambaye anamwakilisha baba mkuu mahali husika. Jambo la pili, kwa nini tunapaswa kumheshimu? Kwa sababu kama baba aliye mkuu amemheshimu kiwango cha kukubali amwakilishe, basi kwa sababu hiyo tumkubali tu hivyo hivyo. Andika tu hivyo hivyo. Kama baba mkuu amemheshimu kiwango cha kukubali amwakilishe. Kwani saizi mchungaji wa makao makuu hapa ni baba Pastor Makindi, sio wewe. Kama baba amemheshimu kumpatia makao makuu ayaongoze hapa makao makuu kwa mfano, basi kwa kiwango hicho hicho hata kama haonekani hivyo. Unajua kuna watu wakisema, mbona kama hivi ni kijana bado kijana. Baba amemheshimu kiwango cha kukubali amwakilishe, basi kwa sababu hiyo tumkubali hivyo hivyo hata kama haonekani hivyo. Mimi na washirika wangu pale kanisani, mmoja anasema hivi, yani Pastor Ebeneza ni kijana mdogo sana, kijana mdogo sana, lakini ndio hivyo, ndio mchungaji wake tayari yani. Angalia sentence. Heshima ya chini ya kiwango kwa Timotheo ni heshima ya chini ya kiwango kwa baba yake ambaye ni baba yenu. Heshima ya chini ya kiwango kwa Timotheo ni heshima ya chini ya kiwango kwa baba yake ambaye ni baba yenu. Luka 10:16. Make kama ambavyo unamheshimu baba, hivyo hivyo ndivyo ambavyo hiyo hiyo heshima inabidi umpatie baba Pastor Makindi. Umeelewa vizuri? Make kama ambavyo baba angekuwepo hapa, kuna watu ambao baba angekuwepo hapa kwa kweli kila Jumapili asingekuwa anachelewa kanisani. Asingekuwa anafanya majukumu hivyo ambayo anafanya. Lakini mchungaji ambaye ni Timotheo wetu anakosa ile heshima fulani kwa huyu Timotheo. Kwa kiwango cha chini kwa Timotheo wetu au mchungaji kiongozi, ndio hiyo heshima ambayo unampatia baba. Jambo la tatu, unapompokea aliyetumwa unakuwa unampokea yeye aliyemtuma. Maana namna pekee ya kufaidika yule ambaye ametumwa, ukimpokea huyo umempokea yule ambaye fanyaje alimtuma. Hiyo Luka 10:16. Luka 10:16. Unapompokea aliyetumwa, unakuwa unampokea yeye aliyemtuma. Luka 10:16. Asemaje hapo? Awasikizaye nyinyi anisikiliza mimi, naye awakataaye nyinyi anikataa mimi, naye anayenikataa mimi, anayenikataaye mimi amkataa yeye aliyenituma. Kwa hiyo ukishindwa kumheshimu huyu ambaye anaonekana hapa, maana huwezi kumheshimu baba. Sasa wengi washirika wa siku hizi ni wanafiki. Sema wanafiki. Sema wanafiki. Naomba mwangalie jirani yako vizuri. Mguse kabisa, mguse kabisa hivi, mguse kabisa hivi. Alafu njoo niangalie tena mimi hapa. Baba angekuwa hapa ni mchungaji kiongozi, haya ambayo unayafanya ungeyafanya kweli? Ungefanya kweli? Haya majukumu ambayo unaambiwa uyafanye, fanya hivi. Bwana mimi hapa kanisani hamna wa kuniamrisha hapa kanisani. Baba tu baba ndio anaweza akanituma mimi. Ila hawa ambao mimi sioni mtu akunituma bado. Mtumishi wa Bwana. Na namna ambavyo unamchukulia mtumishi wa Mungu pia inaathiri hata namna ambavyo unaweza kupokea vitu kutoka kwake. Sawa? Jambo la nne. Timotheo ni baba wa kanisa la mahali. Timotheo ni baba wa kanisa la mahali. Najua hii wengi hamuipendi hii, eh? Timotheo ni baba wa kanisa la mahali kwa sababu yeye ndiye mtekelezaji wa majukumu ya baba mkuu wa maono kwenye kanisa la mahali pamoja.
Timotheo ni baba wa kanisa la mahali kwa sababu yeye ndiyo mtekelezaji wa majukumu ya baba mkuu wa maono katika kanisa la mahali pamoja. Baki kama vile ambavyo baba ingebidi kila Jumapili aje kukufundisha wewe, huyu baba wa mahali pamoja ndo anawajibika kukufundisha, kukuelekeza, kukuonyesha njia, Muda mwingine kukuonya, Kukukemea, Kukuwajibisha kama ambavyo angefanya baba. Watu wa makao makuu mmependeza sababu ni kanisa ambalo ni la askofu. Ila kweli ni kwamba hiyo haitoi kusema kwamba Timotheo wetu wa mahali hapa yeye ndo baba wa mahali hapa. Mimi kule Gongo la Mboto na washirika wangu ambao hawajawahi kumuona baba, huwa wanaona mtandaoni, kwenye video, anamsikiza kwenye Google Meeting, hajawahi kumuona nani? Ila ananiona mimi hapa. Kwa baba yake ni nani sasa hapo? Najiinua. Sijiinui jamani. Tuseme tu vizuri. Baba mkuu tunaye mmoja. Baba yetu aliye mkuu kuliko wote, ambaye ni bishop wetu Dickson Kone Kabigumila. Lakini baba wa mahali hapa ni nani sasa? Baba Pastor Joseph nani? Makindi. Kwa hiyo huyu ndo ambaye kama baba angekuwa anakuwajibisha wewe akwambia hivi, mbona hujafanya hiki na hiki na hiki? Yeye anao wajibu kwa niaba ya baba. Anafanya mambo yote kwa niaba ya baba. Kama hivyo baba angemwambia katibu, hebu tusaidie kufanya hiki na hiki na hiki. Vile vile ndio wewe ambao unafanya majukumu kwa niaba ya nani? Ya baba. Unaelewa vizuri watu wa Mungu, eh? Do you understand me? Andika hapo Yohana 5:23. Yohana 5:23. Jambo la tano, kwa sababu anafanya kazi ya baba yake na kwa niaba yake ili kuendeleza maono ya baba mkuu. Kwa sababu anafanya kazi ya baba yake na kwa niaba yake. Pastor Makindi hapa hafanyi kazi yake mwenyewe, ni kazi ya baba yake na kwa niaba yake ili kuendeleza maono ya baba mkuu. Kwa hiyo ndio maana hizi ni baadhi ya sababu kwa nini itabidi tumheshimu Timotheo wetu. Sasa nataka kumalizia somo langu zuri kabisa. Na mimi mpaka hapa Mungu akubariki kabisa. Amen. Amen. Mimi mwenyewe kabla sijawa mchungaji nilikuwa na Timotheo wangu anaitwa Pastor Jordan Mwakatage. Yule ndo mchungaji wangu hadi leo hii. Yule ni mchungaji wangu kabisa. Yaani amenilea, amenitengeneza kuwa hivi nilivyo. By the way, mimi sijasoma chuo cha uchungaji. Wala sijaenda depo. Kama ambavyo baadhi yenu mpo depo hapa. Mimi namna ambayo nilijifunza uchungaji ni pale ambapo nilikuwa namtumikia Timotheo wangu. Kuosha, kufua nguo zake. Sasa haya mambo ya siri kidogo jamani, naomba mniafiche kidogo, sawa? Kufuta viatu vyake, Kila anapoenda nipo nyuma yake. Muda mwingine nimechoka, yeye sababu anasema twende, naenda naye. Kwa kufanya vile nikashangaa nimekuwa mchungaji, makeup ya ndani imeshabadilika kabisa, sio mshirika tena. Sio mtendakazi, ni mchungaji. Na mimi sikujua, ila yeye alikuwa ashaanza kuniona kwamba huyu jamaa ameshachukua roho. Na kweli hivi nilivyo leo, ninavyofundisha, ninavyoongea, ninavyoonekana ni kama yeye kabisa. Sema amen. Hata siposema amina, mimi najua na imeshakuwa hivyo. Yule ni Timotheo wangu. Sasa nawe pia unao Timotheo wako. Kadiri ambavyo unafuata, unatekeleza ambayo nakwambia, ndio vile vile ambavyo na wewe pia unatengenezwa. Zile faida za kufuata zinakuwa wazi wazi kabisa kabisa kabisa. Sasa naomba nimalizie na sehemu moja nzuri sana. Hapa ndio ambapo tutakuwa tunamalizia. Tabia kadhaa za kiongozi au mtendakazi anayeambatana. Utamjuaje huyu kiongozi anaambatana? Utamjuaje huyu mtendakazi anaambatana? Ni kwa haya mambo ambayo nitakutajia haraka haraka. Naomba tuyaandike tu haya. Itakuwa mazuri sana ya kutufaa sana. Jambo la kwanza, tabia kadhaa za kiongozi au mtendakazi anayeambatana. Jambo la kwanza, mtaje mchungaji kiongozi wako mara nyingi kwenye mambo mazuri. Mtaje kiongozi wako ambaye ni mchungaji wako mara nyingi kwenye mambo mazuri. Kuna wengine hapo yakiwa ni mambo mazuri hamtaji mchungaji wake. Hana habari za mchungaji wake. Ila yale mambo mabaya anasema, unajua pastor jamani mimi sielewi kwa kweli. Yaani tangia aoe yani sijajua kimetokea kitu gani yani. Yaani pastor wetu alikuwa ni mzuri kabisa. Haya naweza kutaja. Ila yale mazuri ambayo anayafanya hutaji. Kwa nini? Kwa nini? Jambo lingine hapo chini, andika tu hapo chini yake hapo.
Mnukuu mara zote ukiwa unaongelea mambo ya Mungu. Kwa mfano, umetumwa uende kufundisha zoni. Akisha ile zoni, kabla hujahubiri umemtaja mchungaji kiongozi. Umemuongelea. Mwambie jamani, mimi hapa nimekuja hapa kwa niaba ya mchungaji kiongozi. Sijajileta mwenyewe. Nisikia habari kanisa letu moja hapa la ABC hapa Tanzania. Kuna huyo kiongozi ambaye ni kiongozi msaidizi chini ya mchungaji, sawa? Akawa ametumwa akamwangalia mshirika aliyekuwa anaumwa akapona. Tena akapewa kiasi cha fedha kwenda kumwangalia yule mshirika. Sawa? Ameenda kule akasema hivi, yani hili kanisa kwa kweli naona halijali siku hizi. Ila mimi nimejitolea nije kukupa hii hela. Yaani hela amepewa na mchungaji kiongozi. Ila kwenda kule anabadilisha habari. Yaani mchungaji siku hizi sijui amekuwa na mambo mengi sana. Tangia awe askofu amebanwa sana. Tangia awe mchungaji hivi amebanwa sana. Jamaa akajipromo mwenyewe pale. Mimi nikuletea hii hela. Baada ya muda yule mtu amepata shida, anasema hivi, kumbe kanisa halijali ni huyu mchungaji kiongozi, msaidizi I mean. Kwa hiyo ambaye yuko mahali hapa, Mungu akikuongoza kufanya jambo fulani, hakikisha unamnukuu mara zote kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja mahali hapa, aliyenituma hapa ni mchungaji wangu. Sijajileta mwenyewe. Umeelewa vizuri? Sio umeenda mahali unaniambia, mimi mwenyewe nimefikiria tu nije hapa, Roho wa Bwana ameniongoza. Mtumishi wa Mungu, Roho yupi amekuongoza wewe? Wakati umetumwa kabisa, unapewa maelekezo, nenda kwa mtu fulani, kamsalimie mtu fulani fulani. Na unapoenda pale, muongee mchungaji wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wetu anakupenda sana. Sababu ya majukumu, ameona mimi nije kwa niaba yake leo. Yaani hata mimi nikiwa nahubiri pale Gongo la Mboto, nasema jamani, baba leo anawasalimia. Hata kama alituma salamu, mimi pale lazima niwaambie anawasalimia. Sema amina. Sasa mambo ya watu kwanza kujikuza wenyewe, kupanda wenyewe, tunafanya tu na vichwa hivi kanisani. Yaani mtu anaweza kuelewa sasa hapa mchungaji ni nani? Ni huyu ambaye anakuja kwenye zoni au ni huyu? Mwingine nikasikia habari zake hapa hapa makao makuu, nishasikia habari zake mmoja hivi. Anaenda maduka ya washirika, anaanza kuomba hela. Yaani bwana, nimekuja mahali hapa aisee, nimekuja kukuombea ili Mungu akusaidie kwenye biashara yako. Yaani ni mchungaji msaidizi, hata mchungaji mkuu hajamtuma, ila ameenda mwenyewe kwa mchungaji, akafanya mwenyewe pale kwa Gaganija pale stationary pale. Anakuombea, akubariki. Sasa akishakuombea kubariki, unajua kabisa hapa mchungaji anaweza kutoa vitupu hapa. Ndio anajichukua mfukoni, anampa chochote kitu. Sio hivyo? Kumbe ni yeye mwenyewe amejituma, mtu wa Mungu. Wala hamtaji mchungaji kiongozi. Andika pia hivi, mpende mchungaji wako na umsifie mara zote. Moja ya namna ya kutaka upako wa mtu fulani ni kumuongelea vizuri. Sio unamsema sema vibaya. Na hapo pia niongee vizuri, kuna watu hapa ambao wanawapenda wachungaji wa nje sana kuliko wachungaji wa ndani. Yaani mfano mimi nimefundisha hapa, yaani Pastor Ebeneza leo amefundisha leo. Yaani tunaelewa namna hii, yaani tunaelewa sana. Wewe achana na mimi kabisa. Kwanza hapa nipo kwa mkopo. Kuna mtu afanya nije mahali hapa. Sasa mtu utaongea sema hivi, yani nilikuwa nasikia ile somo la Apostle Michael Lopo. Yaani amenifundisha ile, yaani maombi. Wewe maombi, wewe unasema maombi haya. Kamsikize Michael Lopo. Ndugu yangu, hadi mchungaji wako hapa anafundisha maombi, anayavunja vunja mpaka anasema hivi, mimi mwenyewe huwa muda mwingine nachukua masomo yake mpaka nafundisha washirika wangu kule. Sasa wewe ambaye uko mahali hapa kabisa, amen kabisa, wewe uwe jitu mahali hapa. Amen. Haya, jambo lingine hapo hapo chini andika, mkaribishe mchungaji wako kwa namna ya kuvutia, pongeza na kusifia vitu ambavyo anavifundisha vikakugusa. Mkaribishe mchungaji wako kwa namna ya kuvutia, vipongeze na kuvisifia vitu anavyofundisha na vikakugusa. Kwa muda mwingine katibu unapomkaribisha mchungaji mahali hapa mbele, jamani sema, jamani namshukuru Mungu kweli, mimi mchungaji wangu amenisaidia sana. Nilikuwa hivi na hivi na hivi. Ongea, sema. Usichoke, sema leo, sema tena tena. Sababu gani? Hii ndio namna ya kuwa mtu ambaye anaambatana. Haya, mchungaji hapa ana safari. Hapa ameenda mahali, amesafiri. Amerudi jamani, kampokeni airport. Kwa hiyo hivi kipindi ambacho jamani kweli niwasifia kushika makao makuu. Niona ile clip ambayo mmerekodi pale mnampokea mama mchungaji na mchungaji pale, kweli nilifurahi sana. Hebu jipigie makofi kwa kweli ile kitu mlifanya vizuri. Yaani nilipenda. Kasema ise makao makuu amezidi sana kwenye wema. Sasa ile isitokee mara moja sababu tu mama mchungaji amekuja, hapana, iwe endelevu, mnajiandaa namna fulani, mnamsurprise mchungaji wenu hata kwa zawadi jamani, sema amina.
Sio kila siku tunasema tu mchungaji nitakutumia sadaka. Mimi nasema mchungaji, leo hii ya soda hii. Namkia pale ya soda bwana. Namna hiyo, sema namna hiyo. Sema namna hiyo. Kwa kama amesafiri jamani, umpeleke airport, akirudi mpokee kwa moyo mzuri kabisa. Haya, jambo la pili, usiwe kituo cha kupokea malalamiko au manunguniko. Ili uwe kiongozi anayeambatana, usiwe kituo cha kupokea malalamiko au manunguniko. Kuna watu mahali hapa ambao wameshageuza nyumba zao, simu zao, ofisi zao, masikio yao kama kituo cha kumuongelea mchungaji wao kwa ubaya. Hao ndo akina Abisalomu wa kizazi hiki. Ifike mahali ambapo watu wafahamu kabisa kwamba wakiwa wanalalamika, wanamsengenya mchungaji au wanamwongelea kwa ubaya, isiwe kwenye masikio yako wewe. Mmeelewa vizuri watu wa Mungu? Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo usimuunge mkono mtu ambaye anamsema vibaya mchungaji wako. Yaani tangia pastor aoe siku hizi naelewa kama vile upo kama vile umeanza kuna nini namna fulani hivi yani. Alafu anasema yani Mungu amsaidie, tumuombee, tumuombee. Mtu wa Mungu. Mtu kama huyo muepuke na mwambie unasema nini wewe? Naomba nisikusikie tena unasema jambo hili mbele yangu. Watu wa Mungu mmenielewa vizuri eh? Usiwe kituo cha kupokea malalamiko au manunguniko. Jambo la tatu, toa maelezo mazuri wakati wa dharura au inapotokea ameshindwa kufika mahali. Toa maelezo mazuri wakati wa dharura au inapotokea ameshindwa kufika mahali. Kuna sometimes umetuma mahali wewe ukahudumia watu wa zone, eh? Alafu mchungaji ameshindwa kufika mahali pale, akamwambia nakuja ila akashindwa kufika. Basi toa maelezo mazuri, sema hivi, najua kabisa mchungaji alitamani awepo hapa, ila najua kabisa kuna jambo ambalo limetokea limefanya asiwepo mahali hapa. Siku zote wakumbushe watu wengine kwamba wewe sio mchungaji kiongozi, ila ni msaidizi au kiongozi tu. Umesemaje? Siku zote wakumbushe washirika wengine au watu wengine kwamba wewe sio mchungaji kiongozi, ila ni msaidizi tu. Ah, bwana na mimi ni mchungaji, wote ni wachungaji hapa. Wakumbushe, ambie jamani, mimi hapa kweli nimekuja mahali hapa, mimi ni msaidizi tu, naye kiongozi wangu. Sawa watu wa Mungu? Sawa watu wa Mungu? Sasa pale inatokea ambapo wanakusifia kwa jambo zuri. Kwa mtu akisifiwa atamani sifa zile za kwake, ila mabaya anamzungumzia mchungaji wake nini? Kiongozi. Sasa sio sawa hiyo. Anayeambatana lazima atakuwa anakubali kabisa kusema kwamba jamani, haya yote ambayo naona kwangu ni mchungaji wangu amenitengeneza. Huu upako ambao naona leo umetembea ni mchungaji wangu amenitengeneza. Kwa waambie washirika ambao wakushukuru kwamba umejifunza kutoka kwa mchungaji wako kiongozi. Na unapojua mahali popote mwambie kabisa mimi nafanya kwa niaba ya. Haya, jambo la nne. Furahi toka ndani unapoona mchungaji wako anainuliwa. Hakikisha kwamba unafurahi kutoka ndani unapoona kwamba mchungaji wako afanya nini jamani? Anainuliwa. Kwa maana ukiona mchungaji wako ameoa, furahi tokea ndani. Amepata baraka ya watoto, furahi tokea ndani. Sio useme ah bwana, yani sijaelewa tu mchungaji ndio kiasi anapendeza, sisi wenyewe hatueleweki tunavyoendelea hapa. Mchungaji amenunua gari, sisi wenyewe hatueleweki. Furahi tokea ndani. Sema kuanzia leo nitafurahi tokea ndani mchungaji wangu anapoinuliwa. Andika hapo chini yake kwamba hakikisha kila kitu kinaendelea vizuri kwa mchungaji wako. Hakikisha wewe kama kiongozi kwamba kila kitu kinaendelea vizuri kwa mchungaji wako. Amekaa sehemu salama, anaheshimiwa, anapendeza muda mwingine. Mwambie mchungaji, leo nimekuletea tai mchungaji wangu. Tamani hii tai uwe unavaa mchungaji wangu. Nimekununulia suti hii mchungaji, uvae upendeze vizuri. Hakikisha kila kitu kinaendelea vizuri kwa mchungaji wako. Jambo la tano, mheshimu mke wa mchungaji, mtumikie, na kama una zawadi umpe. Hapo sasa, mheshimu mke wa mchungaji, mtumikie, kama una zawadi umpe. Usiseme kama unampokea mchungaji mkuu alafu haumheshimu mke wake. Wewe ni mnafiki wa hali ya juu sana. Wewe ni muongo. Kama ambavyo ungemheshimu mchungaji kiongozi, hivyo hivyo pia mheshimu mke wake. Sasa tuseme kweli jamani.
Ukimdharau mke wa mchungaji, nafikiri atamwambia mchungaji kwamba umemdharau. Wakiwa kule wao wawili. Yaani leo bwana nikwambie kweli mume wangu. Kuna mshirika wako fulani sijapenda hivyo niangalia leo. Yaani ameniangalia kwa dharau, sijui kwa nini. Ni nani hiyo? Ni mtu fulani fulani fulani. Aha. Tokea hapo mteja kabisa anaona kwamba huyu mtu fulani hamheshimu mke wangu. Mathayo 10:40. Mathayo 10:40. Mathayo 10:40. Umheshimu mke wa mchungaji, mtumikie. Kama una zawadi umpe. Kwa nini zawadi? Sababu zawadi inafanya nafasi kwenye moyo wa mtu. Kuna mwingine kwa binti mahali hapa hata hujaolewa. Ila mke wa mchungaji hata hutaki kumheshimu kiwango ambacho unaweza kumpa na zawadi. Mathayo 10:40. Awapokeaye nyinyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Kwa maana kwamba ukimpokea mke wa mchungaji ukamheshimu, kama umempokea mchungaji mwenyewe, ukimheshimu mchungaji kama vile umempokea nani? Baba aliyemtuma mchungaji. Kwa hiyo jamani, naomba tuwaheshimu na tumheshimu mke wa mchungaji wetu Karen Makindi. Amen. Amen. Na kama unamheshimu, naomba upige makofi mengi sana kwa ajili ya mama mchungaji mzuri tuliye naye. Yaani ni mtu mzuri sana. Mimi mwenyewe namuona kabisa wasee makao makuu mmependelewa sana jamani. Amina. Amina. Unajua haya mambo yako hivi. Kuna mtu aliyeko mahali hapa alikuwa anatafuta ile nafasi ya kuwa mama mchungaji. Sasa ilipogeuka ubao kwamba yeye sio mama mchungaji, ile heshima ningekuwa mimi sema tu, yani sema tu nini sasa? Ndio haujawa tayari sasa tufanyaje yani? Haujawa tayari, yani wewe ndio hujawa. Kwa hiyo naomba tu umheshimu mke wa mchungaji vizuri na umtumikie. Kwa mabinti mbebe mkoba, akisha mama mchungaji amekaa sehemu salama, kaa naye, akamwambia nifuatie maji, mfuatie vizuri kabisa, na kuanzia leo hiyo roho ya kuingia ndani mwako kwa jina la Yesu. Jambo la sita, ona muda wako wa kuongea na mchungaji kuwa ni muda wa kujifunza. Hii moja ya siri ambayo ilinisaidia mimi sana. Ona muda wako wa kuongea na mchungaji ni muda wa kujifunza. Kiongozi anayeambatana muda wote ule anapata nafasi ya kuongea na mchungaji mkuu, anaona ni muda wa kujifunza. Watu wa Mungu, niwaambie kweli, mimi pamoja kwamba nimesoma vitabu vya mahusiano, uchumba kuelekea ndoa, nimesoma vitabu kama 40 na kuendelea. Nikayaelewa mahusiano, nikafundishwa na walimu wa mahusiano magwiji kabisa, akina Pastor Francis Langula, akina Gary Chapman, Kingsley Okonkwo, nikawasoma vizuri, nikawaelewa hadi video zao nikawa naziangalia. Ila niwaambie ukweli, siku niliyoelewa mahusiano nilipoamua kukaa chini ya mchungaji wangu Pastor Jordan Mwakatage. Yaani nikawa nayapata mahusiano practically. Yeye anaweza kaa hajui hii kanuni ya kitabu imetoka wapi, lakini anavyofanya vile, okay, kumbe hili linafanyika namna hii, pamoja na kwamba amesoma vitabu. Sasa kwa watu mahali hapa ambao wanaishia tu kufundishwa kanisani, ila akipata muda wa one on one na mchungaji hautumii kama muda wa kujifunza kwake. Unaelewa vizuri watu wa Mungu? Kwa ukikaa tu na mchungaji hivi, jua huo ni muda wa darasa. Hata kama anaongea mfano, kumbe ni jambo ambalo Mungu anakujibu kabisa. Kwa mtu anaelewa watu wa Mungu, jifunze kitu kutoka kwake siku zote. Yaani fike mahali ambapo unajua akiwa anaongea mchungaji kuna jambo la kujifunza. Hata iwe ni mfano, kuna jambo la kujifunza. Sababu hawa watu ambao unakaa nao, unapatana nao, muda mwingine huwa wanaongea kwa njia ya mifano au wanajiongelea wenyewe. Wanapojiongelea wenyewe, jua kabisa kuna jambo la kujifunza. Haya, hapo chini pia, chukua masomo yake, sikiliza kila siku mafundisho yake kwa makini. Chukua masomo yake na usikize kila siku mafundisho yake kwa umakini. Yaani kati ya watu ambao inabidi kila siku umsikilize kila siku ni mchungaji wako. Kabla ya hao wachungaji wa nje, cha kwanza na cha uhakika cha kusikiza kila siku, hakikisha umejifunza kwa mchungaji wako. Na in fact niwaambia watu wa Mungu, hebu punguza watu kujifunza kwao. Kuna watu hapo mahali hapa anajifunza sijui kwa mama nani, nani nani, sijui pasa nani nani, sijui nani nani nani. Ni vizuri kujifunza kwa wengine, lakini mtu wa kwanza wa kujifunza kwake pamoja na watu wote ni mchungaji wako. Kwa chukua masomo yake, yafundishe hata hayo. Wewe umeenda zoni, usitunge somo lako mwenyewe zoni. Chukua somo la mchungaji kawafundishe wale watu wa Mungu. Au mwambie pastor, nipatie somo nikawafundishe watu wa Mungu. So unaenda zoni afu unaanza kusema leo umeandaa mafunzo yako mtu wa Mungu. Watu hapa akipata nafasi ya kufundisha zoni, anajipanga siku hiyo, anamsikiza Olopo, anamsikiza Alomeosai, Anamsikiliza Apostle Joshua Seleman, Johnson nani, anasikiliza wote. Kwa akiandaa somo hivi limejaa madude hayo, anasema leo yani kitawaka moto. My friend, my friend, chukua somo la mchungaji wako kama lilivyo, kawafundisha wale watu wake. Amen. Unanielewa vizuri? Jambo la saba, nenda na mtiririko wa maamuzi na mipango inayofanywa na mchungaji kiongozi. Nenda na mtiririko wa maamuzi na mipango inayofanywa na mchungaji kiongozi. Usiwe mtu wa kurukaruka hatua. Yesu baba anafikika basi ukuta wewe tap ishamfikia baba hata kabla ya kufikia mchungaji wako. Mimi nakumbuka nimeanza mahusiano na mke wangu, sikumwambia baba, nilimwambia mchungaji wangu. Nikamwambia mchungaji, kuna binti nimemuona, naona kabisa huyu ananifaa kuwa mke. Akaniambia, ah, nani huyo? Ah, hiyo yenyewe kabisa, tulia kwanza kijana. Akaniambia tulia kwanza. Ila sasa wewe umeshaona. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru kwa neema ambayo iko juu yako baba. Nimekaa hapa ABC sasa nimeona mtu ambaye anafaa kuwa mke wangu baba. Hata mchungaji wako hujamwambia, hata mchungaji wake huyo mtu hujaongea naye, tayari lishafika kwa baba. Sina kujua wewe vizuri. Binti, hata mtu akikufuata muulize hivi, hili jambo umeipata kwa mchungaji wangu? Yaani kabla ya kukufuata wewe, cha kwanza aende kwa mchungaji. Hiyo ndio protocol ilivyokaa. Si ndio Timotheo wako huyo jamani? Ah, mbona hapo umekaa kimya mabinti? Ah, pastor bwana, haya mambo binafsi haya. Ah, sio mambo ya kusema na mchungaji. Haya binafsi ni mimi pia mchungaji aelewe. Kwa ajili ya usalama wako, ndiye anayekulisha chakula kila siku Jumapili hapa, ndiye anayejua wewe unapoelekea ni wapi pia. Wale masingo, hebu tupunge mkono namna hii. Ah, sema amina sasa vizuri. Ili naona ili kidogo limekaa namna fulani. Narudia tena. Nenda na mtiririko wa maamuzi na mipango inayofanya kiongozi. Kabla ya kwenda kwa baba, cha kwanza anza kwa mchungaji. Maamuzi yoyote yale. Tunaelewana watu wa Mungu? Mama, hii imekuwa ngumu kidogo kuipata hii. Kama vile mchungaji inaingia kama vile haingii. Au ni pia kwenyewe pale. Fanya kwa furaha, andika hapo chini. Fanya kwa furaha haya masio wewe umetoa mawazo. Kuna baadhi ya mambo ambayo kwa sababu hujatoa wewe ile wazo, kwa hiyo hata ufanye kwa furaha. Imradi limetoka kwa kiongozi wako, fanya kwa furaha hata kama sio wewe ambaye umetoa mawazo. Kuna baadhi ya viongozi hapo makanisani ambao kama sio wazo wake halifanyi kazi wala halifanyi kwa furaha. Jambo lingine andika hapo chini, uwe tayari kufanya kazi za chini kabisa. Muda mwingine unapomtumikia mtumishi wa Mungu, uwe tayari kufanya kazi za chini kabisa. Akwambia leo Debora utadeki choo, mwambie ndio baba Pastor Makindi nitadeki choo. Ah, mchungaji samahani, mimi hapa leo na huduma pale place. Nimekuambia leo utadeki choo. Hiyo place niachie mimi. Unaelewa vizuri watu wa Mungu? Amen. Sasa sisema Debora udeki choo. Labda pia Bwana anakuambia kwamba kesho fanya tu sadaka kudeki choo jamani. Amina. Hapa mambo kama vile madogo madogo hivi. Ila kuna mwingine ambaye anadeki choo kwa moyo wake wote. Mungu anaona ile jambo, anambariki na mume mzuri. Yaani yule dada ambaye huwa anadeki choo kila Jumapili. Sio ambaye ana sura nzuri, yule dada ambaye afanya nini? Watu wa Mungu, watu huwa wanaolewa na mambo madogo madogo hivi, madogo madogo hivi ambayo naona makubwa sana. Makubwa sana. Wewe nisaje kwa habari ya mke wangu. Mimi mke wangu alikuwa ni mtu ambaye anamtumikia Mungu kwa moyo mzuri sana. Yaani kila kitu yupo. Media yupo. Shemasi yupo. Sadaka ni mhasibu. Akasema jamani, nikipata mtu kama huyu ndio mwenyewe kabisa huyu sasa, ndio mwenyewe kabisa huyu. Ya sasa wewe kumtumikia Mungu hutaki, ukiambiwa majukumu fanya uyafanye, unakuwa mgumu sana. Kwa mfano wanafunzi wa Yesu walikuwa wanakusanya makombo. Watu wameshakula, Yesu anawaambia nendeni mkakusanye kila kitu kisipotee hata ki. Angalia wanafunzi wa Yesu wanakusanya makombo. Luka 22:27. Sasa wewe nikikwambia ufanye kazi kama hiyo, tumemaliza hapa ibada ya makao makuu kwa pamoja hapa, ambia beba viti peka kule nje. Ah, pastor, nabebaje viti mimi jamani? Yaani nabebaje viti mimi pastor? Eh? Haya mambo nikwambia watu wengine sio wote. Au naambiwa beba cement. Ah, bwana mimi hapa nimekuja kujifunza huduma. Mambo ya cement sijayafuata mambo. Ndugu yangu, uwe tayari kufanya kazi hata kama ni za chini kabisa. Hapo chini pia andika kwamba kubali kusahihishwa au kurekebishwa. Maana usiwe ni mtu ambaye unawashwa na makemeo. Kuna mtu ukimkemea hafanyi chochote kanisani tena. Alikushamkemea tu, akamwambia Devi, leo umefanya hivi hujafanya vizuri. Akamwambia mimi leo siimbi leo. Wataimba wenyewe. Mimi basi sasa uniambia maneno kama haya mimi. Mimi naimba kabisa. Usiwashwe na makemeo. Andika sentence, sitawashwa na makemeo. Mhubiri 4:13. Jambo lingine ni kwamba usianzishe fellowship, ushirika kwa siri bila ruhusa ya mchungaji wako. Usianzishe fellowship au ushirika kwa siri bila ruhusa ya mchungaji wako. Kuna watu ambao kanisani hapa, mtu ameanza mentorship, analea washirika wa mchungaji. Yaani sijaelewa inakuwaje kijana siku hizi. Kwa sababu tu ana huduma fulani tayari ashatengeneza group la mentorship program. Anasema jamani, ambaye anahitaji mentorship program kusoma vitabu njoo. Kati wewe mwenyewe mimi ndio nikufundisha kusoma vitabu. Alafu unachukua washirika wangu unafungua mentorship program yako. Hatari sana. Nakumbuka kipindi pale Msewe, palikuwa na mtu fulani hivi ambaye naye alianza hizi mambo za ajabu ajabu hizi. Baada ya ibada, mchungaji ashasema amina, sawa? Tumeshafunga ibada, tushasema neema. Yupo nyuma kule kanisa anaambia mtu, toka pepo. Yaani ni kiongozi wa kanisa ashaanza kuombea watu huko. Sasa uzuri mchungaji wangu alikuwa anamzoom tu hivi, anasema ehe, jambo limetokea hapa. Haya, jambo lingine, ngoja niende haraka haraka nimalizie. Husema amina, kutabasamu au kufurahia anapohubiri mchungaji wake. Mtu yote ambaye hasemi amina, asiyetabasamu, ambaye hafurahii wakati mchungaji anahubiri, ujue huyo ameanza kuwa mwasi. Absalom hakusema lolote la shari au la heri, ila baada ya miaka miwili alimuua Amnoni. Kwa wewe ambaye uongee chochote, mchungaji amehubiri hapo anasema umekaa tu kimya, uongee chochote yani. Hata uandike notes. Tunajua kabisa wewe tayari ushaanza kuleta shida kwenye ufuasi wako wewe. Hasemi amina, hatabasamu au kufurahi anapohubiri mchungaji kiongozi. Jambo la tisa namalizia. Anayeambatana yuko tayari kumlinda kiongozi wake. Anayeambatana yuko tayari kumlinda kiongozi wake kutokana na makosa yanayoweza kujitokeza kwenye shughuli za kila siku za kichungaji. Anayeambatana yuko tayari kumlinda kiongozi wake kutokana na makosa yanayoweza kujitokeza kutoka kwenye shughuli za kila siku za kichungaji. Jamani, sisi wachungaji pia ni watu. Kuna baadhi ya makosa ambayo yanaweza kutokea, inabidi usimame upande wa kumlinda mchungaji wako kiongozi. Hata kama uelewi vizuri, kabisa kweli hapa mchungaji kama vile amefanya namna fulani, wewe usiangalie hiyo namna, mlinde mchungaji wako kiongozi. Hadi Yesu mwenyewe alikosolewa. Yesu pamoja na uyesu wake wote alikosolewa. Akaambia kwamba Yesu anatoa pepo kwa Beelzebuli. Kwa hata mchungaji akifanya jambo fulani ambalo unaona kabisa hili jambo kutoka majukumu yake, kuna namna mtu hajaelewa vizuri, wewe kaa upande wa kumlinda mchungaji wako kiongozi. Msemee vizuri, muongelee vizuri. Usifike mahali ambapo unaungana na maudhui ya mchungaji wako. Mtu anasema hivi, yani mambo ambayo anasema juu ya mchungaji haya, mbona nimesikia sana. Amesema dada Tekla, amesema dada Beatrice, amesema mtu fulani, mama ni kweli au ni kweli? Usiungane na hawa watu kabisa. Simama upande wa mchungaji wako. Umeelewa vizuri? Jambo la 10, kiongozi ambaye anaambatana ni kiongozi anayefundishika au mwenye kiu ya kujifunza. Kiongozi anayefundishika au mwenye kiu ya kujifunza. Uwe ni kiongozi ambaye unafundishika na una kiu ya kujifunza. Timotheo wa kwanza 6:20. Kaa chini ujifunze. Mambo kutuambia kwamba jamani, mimi hapa nilipokuwa kanisani kwetu nilipotoka mimi tulikuwa tunafanya hivi na hivi na vile. Haya huko kutoka waachie huko. Hapa fanya ya kwetu. Sikiliza, fundishika, tukwambia tunafanya hivi, fanya hivi. Kiongozi mzuri pia anahudhuria ibada zote za kanisa. Anahudhuria ibada zote za kanisani. Hakuna ibada ambayo anatega. Kuna mtu ambaye anachagua ibada za kuhudhuria, tayari huyo kuna shida kwenye ufuasi wake hapo. Jambo lingine pia anajifunza maono ya huduma. Lazima akubali kujifunza maono ya huduma. Kila mtu ambaye anachelewa ibadani au kwenye vikao ni dalili ya mtu ambaye ameacha kuambatana.
Yule ambaye anachelewa ibadani au kwenye vikao ni dalili ya kiongozi ambaye haambatani. Yohana 20:24. Unamfahamu Tomaso? Tomaso aitaye pacha. Yesu ametokea wanafunzi wengine hakuwepo. Nasema hivi, mimi sasa kumwamini Yesu mpaka nione sababu mtu ambaye afanya nini? Alikuwa amechelewa ibadani. Haleluya. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako kwa dakika kama 5 tu, natamani umuombe Mungu akusaidie sasa uwe ni kiongozi unayeambatana. Haya mambo umejifunza natamani yawe halisia kwako. Hebu simama kwa miguu yako na umuombe Mungu akusaidie uwe ni kiongozi anayeambatana. Mantelebrahato farakate rekapala zuve debeshida bahada rimana makatose pelekita rabarada. Jiombee moyo wako, mwambie Bwana nipe moyo wa kuambatana. Bwana nipe roho ya ufuasi. Nimfuate Timotheo ulionipatia, nimfuate Paulo ulionipatia. Riba katosha kapala di bahade Ebrana masove de bekila bahana randoko palatele bredila basofete shibaraka de besufete peleana randeke parasote librahanda bakida hazove de bekisha palakaida bahade reteke pariana masate. Aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha. Ulipokuwa unasikiliza hivyo, roho ya kuambatana imekuingia na kuanzia sasa itakusimamisha mahali pa kuambatana katika jina la Yesu Kristo hai. Mantele brekete paya erina makaparia masofe erabraga debeshidi bahata etori bahande rebredia arika palakete erama kaparia mande ezobre ketere bregida arama kaparia nande. Roho yangu Bwana iambatane na Timotheo ulionipatia. Arama kapadisa ebreko teparia mande shatele brakatapa azupra kamatepa eriama kapaladia azovede beshina mahate eriama katere bradia azadebe ketele bradia. Yale mambo ambayo nilikuwa sifanyi vizuri, napokea neema ya kurekebisha sasa, napokea neema ya kurekebisha sasa, napokea rehema za Bwana, na kuanzia sasa nitaambatana kwa usahihi, nitaambatana kwa ufahamu. Sharika taparade eriaka tamarade ezobrakatia harina makataya azovedebekita eprakatala mane eriama kaparia bradia azobreketeria barada. Lisishie kuwa somo tu, bali uipate ile roho. Ndio maana najiombea muda huu rantika palatai asepete peradia shatele brekita azabraketemai yandeke paradia azovedebekita epretira mahata ariakata pradia azedebereki eshia bakapa ariama kaneso eriakatabadia ariama shate eriama kateria aradabakata ezobreketepa andeke paradia. Roho ya kuambatana, roho ya kuambatana, esharikatapa, kuambatana na maono aliyopewa baba yetu kupitia mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji kiongozi wa mahali hapa, Eriana Makateria, Eriana Makateria. Katika jina la Yesu napokea roho ya kuambatana, napokea roho ya kuambatana, napokea roho ya ufuasi. Nitamtii rapashate eriantakapa azida bakate ezobedebekita eriakatapa eriamakapa. Roho Mtakatifu unisaidie, Roho Mtakatifu unisaidie kama vile ambavyo ulimsaidia Yesu akiwa hapa duniani, kila wakati alikuwa akimsemea baba yake. Na mimi Bwana unisaidie kwa jina la Yesu na kwa Roho wako Mtakatifu, roho ya kuambatana, roho ya kuambatana. Riaba katepa eshikatapa ariana masaida aliakatapa ariakatapa eshikatapa ariakanama ezovedebekita eriada bakataya eriama kapa ariakateria mande. Kuna mwingine ambaye Bwana anauisha moyo wake mahali pa kuambatana. Kuna mwingine ambaye Bwana anauisha roho yake mahali pa kuambatana na kiongozi, kuambatana na kiongozi.
Mkuu, kuambatana na mchungaji kiongozi. Sharikatapa erikapate eriakapate erianamasha ezadabakapa eriakatapa. Kuanzia leo shandika paradia riabakaparia riantakaparia riantakapa. Bwana kufungue macho uone neema mbalimbali alizobeba Timotheo wako yatelia barade Eshantara barada riata paradia azete prakita eriakataya. Kuna wengine mahali hapa wapo kwenye shule ya huduma. Ile shule ya huduma ndo hii, ukiambatana utaona waziwazi utafanyika. Ariaba shate eriakatapa ariama shata azigabadia ariakata. Anamwambia Petro ya kwamba nifuate nitakufanya, nifuate nitakufanya. Shandekepata eriakaparadia. Baba nisaidie kufuata. Eshira bahande reberida ashira bahande reberida arima katele bradia. Nimfuate baba yangu kama kufuata wewe, niafuate maono aliyopewa, lakini pia Bwana nisaidie kumfuata Timotheo ulionipatia. Hebu kila mmoja jiombea kwamba Bwana kuongezee neema ya kumfuata Timotheo. Umeona kabisa kwamba hauishi tu kumfuata baba yako kiroho. Leo Mungu amekujalia kujua inabidi umfuate Timotheo wako. Jale gidabase eriagadabashe eriagadabashe eriakatapa. Neema inaongezeka, hiyo neema inaongezeka, neema ya ufuasi. Sharika taparadia ariakatarabadia ariana makaparia azeketeria mande. Ni kweli mtumishi wa Bwana una huduma kubwa, ni kweli wewe ni kiongozi mzuri, lakini yale maono aliyopewa mtumishi wa Mungu hatafanikiwa kama hautaambatana. Shia kapara eriba kapara eriba kapara eshande keparia riatarabosete eriakatabradia rianda kaparia ariakatabrade eshigadabakai eriakatabradia ariande brekita ezovreketeria yakatarabradia shereketeria mande. Hata yale ambayo usingeyajua, ila kwa sababu ya kuambatana, roho ya ufunuo unaidaka, roho ya hekima iliyoko juu ya mtumishi wa Mungu mahali hapa unaidaka, lile vazi ambalo anatembea nalo la uamsho unalidaka kwa sababu ya kuambatana. Rapa shapare eriakatabradia. Nipate mtu mmoja ambaye atafanya maamuzi ya kwamba Bwana, nimeelewa leo na kuanzia leo nitamfuata Timotheo wangu mpaka nipate yote ulioniwekea kupitia yeye. Sharikatapa eriakatapa eriakatapa ariakata ariabakate eshigadaba azigadebeshete eriabakaparadia ariana mashate iriamakaparia eribasatepa eriandakapa. Hiyo neema inaongezeka, hiyo neema, hiyo neema. Shandekepa eriapatamo esita paradia riamakapa eriabakapa eriadabashita eriana masate eriakataprade ezuvedebekitapa eriamakapate eshina katapa ariakatapa ariante paradia shandeke paradia riamakapa ariante paradia yadekaparia shandeke paria ezida bakate eriakatapa arabakapa eshina makapa erianda kapa erianda bara eshakapa ariakapa eriakapa ariakatapa ariakatapa arianda makapa eshigadaba eriagadaba ariandagaba ezoketepa eshigabaradia etamanamo etamarabake ezuvedebekita iramakatara eshikatapa eriantakapa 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 eshanamaka ezovedebeki eriabakapa erekedebeku eshinamakapa ekatapa eriakatapa eshinamakapa ariadabakida ezodebekira eriakaparia. Ni kweli wewe ni kiongozi, lakini lazima uambatane ili tuzae kanisa la maelfu. Shandeke paria ariante paradia ariakaparia ariakaparia ajegedebegia ajegedebegia ariandeke paria riasokata. Yale maono rikatarabradia, yale maelekezo ili kuzalisha le kanisa kubwa ambalo Mungu amemwonyesha mtumishi wake, yanatokea pale ambapo tumekubali kuambatana. Hariatekeperetia hariamasakate eriakatapa ajeketepa. Nami nakuombea eriamakatia, Rigadabashete, ile neema ambayo iko juu ya mtumishi wa Mungu Baba Pastor Joseph Makindi, neema ya kufuata, ile neema ikuangukie. Shida kapa ikatapa irabakapa ezeketepa, ikusaidie, ikutengeneze. Shandeke paragadabashata marebrakata paradia mando sepa jelebrehida bahata rabradia rande kerabahasa parahade heri bahata rabarabashata hariana masagredi bahada baradia raba shantere bekida lagadabashida bahateria bahade yanda kapara di bahade mantara barada baradia rima shakara barada. Katika jina la Yesu tumeomba, sema amen. Naomba.